Tunapozungumzia kuonesha asset zako, kwa mfano uko na miaka 20, we don't expect you kuwa na nyumba. We don't expect wewe kukuwa na dola 20,000. We don't expect wewe kuwa sijui kwamba una kiwanja. Ukifanya hivyo unaonekana ni muongo. Umevitoa wapi wewe? Kumbuka kwamba consular kabla hajaja Tanzania anaenda miezi zaidi ya 6 karibia mwaka mzima kusoma kuhusiana na nchi yako.
Ndio.
Kwa hiyo haji pale kwamba tu unamwona ni fala fulani, no. Anajua Tanzania kama sijui Kiswahili vizuri. Kwa sababu kwanza akijua Kiswahili anapewa hela extra. Ana incentive. Kwa hiyo anakuja pale na miaka 18, 20, hata Marekani miaka 18, 20, ana nini hapa? Hana chochote kile cha maana. Yes, anaweza kama piga piga box amesave labda dola 5,000, hatukatai, lakini usiambie una nyumba. Kwa yes, ndio maana naambia advantage nyingine still ukiwa bado mdogo na unaweza kutumia bwana, wazazi wana support. Ila usije kusema mimi kwamba bwana naenda kwenye conference nalipia ada na unauli analipia baba yangu ni una miaka mingapi? 33. So huo ni mziki mwingine huo sasa. We kijeba wewe unamzidi Yesu umri afu bado unakulipia wazazi wako.
Ya, tumsikilize kidogo hapo kijana, ni kijana fulani hivi. Hebu kama una swali lolote la kumuuliza.
Ndio. Sawa sawa.
Mike,
Naam.
brother EBM ndo huyu hapa.
Karibu sana mkuu na hongera sana.
Ah, I say nashukuru sana kwanza Msami, ni kama umenikutanisha na mtu wa ndoto zangu sijui.
Huyo ni mtu wa ndoto wa watu wengi. Huyo ndo kawafungua Tanzania wengi mambo hata za Amerika.
Kwanza mimi nikusalimie. Shikamoo, shikamoo Mr. EBM.
Poa, mambo vipi mkuu?
Poa kabisa. Hongera na kazi nzuri unayofanya kabisa.
Nashukuru sana mkuu.
Japo tunakuona una changamoto, mara video zako zinaripotiwa, zinashushwa zingine.
Ah, kamati ya roho mbaya ni kubwa mno hii. Inabidi tuanze kusoma Albadili sasa. Yeah.
Kwa kweli mimi safari yangu naweza nikasema EBM ana mchango mkubwa sana, siwezi nikasema ni kiasi gani, kwa sababu mimi tokea mwaka 2022 niliona interview yake na brother mmoja anaitwa Shabani Mwampambe.
Ah, ile pale.
Ndio.
Nikaona pia na video ya binti mmoja mdogo mwenye NGO sijui Marekani, ndo kipindi hicho nilianza kufuatilia.
Dada mmoja hivi. Yeah.
Ndio.
Kuanzia hapo sasa mimi ni kudownload video tu za kutosha, nikikaa kidogo naenda kuangalia, kujifunza kidogo, naandika chini.
Safi sana. Tunashukuru sana kuona kwamba video tunazozifanya zina impact nzuri.
Kwa dogo alivyo download video akajaribu kucheza lottery, story yake ilivyoanzia
Ndio.
Ehe.
mwaka 2023 akakosa. Ndo akatafuta mwaliko akaambiwa hela nyingi nyingi, mara dola 400, 500, akasema oh, hii hela siwezi pata. Ndo akaingia kwenye kutafuta website sasa mialiko, ndo aka
Yeah. Yeah, conferences. Yeah.
conferences, yeah, ndo aka apply, akajibiwa, akalipia dola 180 alisema. Kwa hiyo ni kijana unaona alikuwa na nia, unajua.
Yeah. Na kitu kimoja wanaambia watu kwamba kitu cha kwanza ni tafuta njia ya kutumia mtandao wako vizuri.
Ndio.
Yes, hatukatai kwamba mimi mwenyewe naangalia udaku. Diamond akitoa kitu lazima nikiangalie. Leo Simba na Yanga sio imefungwa tunashangilia. Unaona akapigwa kichapo tunashangilia. Yes, hizo entertainment zipo. Lakini kama unataka kwenda nje, je, muda wote unaishia Simba na Yanga? Muda wote unaishia ni Joti? Muda wote unaishia Kajala na Harmonize? Au ni kwamba unaenda beyond that kwamba okay, kama jamaa hizi lazima ngoja download hizi video tena nilikuwa nimechill nyumbani taziangalia. Then mikutano jamaa, sio kutafuta mikutano namna hii hapa. Tumeshazungumzia jinsi ya kujua mikutano kama ni ya ukweli. Najua ameangalia hizo mbinu amezitumia kujua mkutano wa kikweli, sababu uwezo ndio balozini pale mkutano umeendelea na Wahindi unafanyika San Francisco. Wanajua huu sio kweli. Unaona? Then umeangalia jinsi gani document inayotakiwa. Umefanya procedure zote umepata. Kwa kitu kingine nataka kuhamasisha ambacho na fly kuona kwamba watu wako hizi video wanazitumia seriously. Kwa tuzidi kuwa tunahakikisha kwamba tunatumia mitandao hata kama ni 20% ya bando letu. Kama unataka kwenda nje, 20% ya bando lako ukitumia kwenye mitandao, kama hapa tuko live, join live. Unaona? Haya, au sijui kwamba tume nani kesho unamfanyia mtu interview fulani kama mtu amepata visa kama huyu hapa. Kumbe inawezekana. Yaani kitendo cha wewe kukubali kufanyiwa kupanda hapa, Mike kukubali kupanda hapa kuzungumza bwana mimi nimepata hiyo visa. Huwezi kujua impact, unaona kitu kidogo sana, lakini ni kitu kikubwa kikubwa mno. Kwa sababu kinajulikana kwamba okay, kumbe kwa sababu mimi naweza nikaomba mwenyewe bila kupitia mtu fulani.
Ndio.
Mbili, kwamba kumbe visa unaweza ukaomba mwenyewe ukapata.
Kumbe naweza nikaomba visa kutokana na umri wangu, sababu watu wengine wanajibu kwamba lazima uwe milionea. Unaona? Kwa vitu vidogo ambavyo tunavifanya katika kila mtu, kwamba hata kama umepata kidogo ukakizungumza ukawa testimony, huwezi kujua impact yako ni kubwa namna gani.
Kabla sijasahau, nimempandisha huyu brother yangu mwingine anaitwa DJ Masai.
Ndio.
Dogo naona naomba leo, yani akitoka leo atalala vizuri na ataota na safari yake ya Marekani itakuwa nzuri sana. Naomba nimtaje huyu dogo, huyu ni kabila lake ni Masai, wana confidence sana huyu, na ndio maana nimeona hata watu wengine wajue kwa nini huyu dogo anaongea ana confidence. Huyu dogo ni kabila la Kimasai, sawa?
Wababe wenyewe hao.
Na dogo nilisema nitakusaidia, kusaidia mimi naweza nikakusaidia tu mawazo, na ndo katika connection yangu watu ni kama EBM na huyo DJ Masai hapa.
Ndio.
Unamjua Mike? Mike?
Naam kaka.
Ya, naambia najua unakuja kwenye conference ila bado unasoma, ni kijana mdogo.
Sasa
Huyo DJ Masai ni mtu yuko sekta ya
Ndio
ngoja one second kwanza. Mike ana umri gani?
ana miaka 24.
Sasa tutaongea bunge kama kamati nje, ni kwamba kuna mbinu zingine za kivita siwezi kuzungumza online, lakini ni kwamba
Ndio, kuna mtu ana echo, kuna mtu ana echo nani? Nipige kwanza echo ili tuongee.
DJ mwenyewe hapa atakuwa.
DJ nenda WhatsApp kwa kurudi.
Yeah, tunarudi kwako DJ, usio na wasiwasi.
Bwana Msami bwana, nataka nimsalimie EBM. Mimi mara ya kwanza ndo naonana naye, nimeona video zake YouTube.
Mambo vipi mkuu wa kazi?
Yes, yeah. Kwa hiyo kazi nzuri sana unafanya bwana. Keep it up.
Nashukuru sana mkuu wa kazi.
Yes, yeah. Kwa hiyo ni kazi nzuri sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana mkuu.
Yes. Mimi ngoja ni mute, labda ndo mimi ndo
Usimute kwanza DJ Masai, ongea na Mike hapo.
nina kiroba cha echo. Eh?
Mike, ongea na Mike. Yaani umepanda hapa kwa sababu ya huyo Mike.
Yeah.
Sawa sawa. Bwana Mike, sijasikia story
Mike msaidie brother huyo hapo.
kaka DJ.
bora.
Kana bo.
Ala sidai naleng habari no.
Safi.
Salama ndugu yangu, ngoja tusikueleze watu tukawapoteza hapa bwana.
Ongeeni kama dakika moja, ongeeni dakika moja, mimi napenda. Ongeeni dakika moja.
Tuende.
Ongeeni dakika moja.
Maranga sairo kai nikimanyage.
Ah, manya
Oh.
Simanjiro kake Arusha tata tichuo.
Arusha iti.
Oye kai nikimanya.
Ala yele na tide nalo ne Marekani ati kake yela ang ne ngalo Morogoro para kuya manya.
Safi.
Morogoro.
Eh.
Oh, kiwako shinalo biashara inyangu bae.
Tap tap share the live guys.
Eh.
Wanatuacha hawa sasa.
Nimefurahi.
Inabidi tuweze kujifunza Kimasai.
Tumewaacha na Msami. Tumewaacha.
So kuna mtu anapiga simu.
Kifupi DJ Masai, kwa kifupi, fungua mic. Kijana huyu mimi nimemfanyia interview kwa sababu moja, ni mdogo mdogo, kawa inspired na safari ya kuja Marekani, kaanza kufanya mwenyewe harakati, na
Ndio. Ndio.
Mm.
nikasema sisi Watanzania wengi tuna inferiority, tunajionaga sisi ni wa kufanyiwa kila kitu, ni wa kukosa, au Marekani ni nchi ya watu fulani, ndio maana tunakuwaga hatutaki kujaribu.
Mm.
Nikawaambia katika vijana mkijaribu 100 kuapply visa Marekani mnaweza mkapata wengi, unaona? Kwa hiyo nikamwambia bwana, wewe nitakukutanisha na watu, akija hiyo Januari atasafiri, nitakukutanisha na watu watashauri, ndo kama EBM kuna wewe ndo kama profile yako inavyoonyesha you are highly educated Masai, una connection na vyuo kama University of Boston, Massachusetts huko na vitu kama hivyo.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo dogo utamlinki vizuri na
Yani ni kwamba swala la kwanza ni kuja akijua kwamba anaacha vumbi.
ndio.
Bwana safi sana bwana, safi sana. Hongera sana bwana Mike. Bwana hongera sana.
Yani kupata hiyo visa hiyo katika huo umri,
Nashukuru, nashukuru kaka.
Yes.
that's huge.
Yes, ni kubwa sana. Kwa hiyo kama hiyo ndo unaanza kuachacha vumbi, acha tu vizuri. Aga.
Usigawe mimba huko kama una mtoto yeah.
Usitoe promises kubwa. Promises achana nazo.
Achana na promise kwamba bwana mimi ndio naenda sasa hivi, ulinipiga kibuti basi ndio mimi naenda Marekani, nimesha kwa Marekani.
Yes.
Wewe wacha tu wasijue kwanza. Waje kushtukia tu huko kodi imeshabadilika.
Kitu ambacho nilitaka kabisa muongee naye EBM, kitu ambacho nilitaka muongee naye vizuri ambacho hatutokielezea sana ila tu mtamanishe ni kwamba yupo anasoma Arusha sijui Technical University gani hizi za diploma.
I don't
Ngoja ngoja nimalizie. Na akaniambia nataka kurudi Bongo ili kuna kazi yangu, ngoja, kuna kazi yangu nafanya nalipwa dola 200 kwa mwezi.
amelogwa huyo. Mlogo huo.
Alafu na baba nikamwambia bwana mdogo bado anaanza 600,000 ni hela nyingi, na mimi nikamwambia mimi sikushauri, nitakutafutia mabraza wangu.
Yaani huyo kesha logwa. Sio bure. Yaani ni kwamba dogo hiyo visa uliopewa umesajiliwa Real Madrid hiyo. Alafu bado unataka ukacheze Yanga, ndicho anachokifanya hicho.
Ndio.
Yaani ni kwamba hatuzungumzii kuja kuvunja sheria ya Marekani. Unakuja hapa legally, unabadilisha sheria hapa legally.
Legal, yep.
Yaani usio na wasiwasi katika hilo hapo. Unakuja mwezi wa kwanza hiyo hapo, the moment unaingia muda unapewa miezi 6. Hiyo ndio sheria iko hivyo. Yaani ni vitu ambavyo viko wazi. Kwa mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita ukimbili kuingia shule mwezi wa kwanza.
Ndio.
Unaiacha, unaingia shule sama, unaanza sama. Kwa hiyo miezi mingine humu ndani tutaongeza mambo bunge kama kamati. Spika hayupo hapa, tunafanya vipi sasa?
Kama kamati. Na ndio maana nimemletea kamati mbili hiyo hapo, kamati EBM, kamati highly educated Masai. Nimemaliza. Alafu kuna kamati ya mambo mengine hapo chini nitamalizia.
Ndio hayo sasa.
Ngoja kwanza dogo hapo.
Yaani kwamba hiyo dola 200 unapewa kwa mwezi, yes, kibongo bongo tunaona mali bado ni nzuri, lakini kijana,
Ndio.
kuna watu wanatumia nguvu kubwa mno, wana hela kubwa kuliko ni wewe, wameshakosa hiyo visa, wanaitamani kufa na kupona kila siku. Na achana na hizi stories za ukipuza mtaani kwamba Trump sijui ameingia madarakani hataki immigrant, hataki illegal. Lakini ukifuata procedure, kama kuna video moja ndani ifanye hapa, kuna website moja nitakutumia nitakuja usome kuionyesha. Inaonyesha statistics kuanzia mwaka 1820 mpaka mwaka 2023, visa zote zilizotolewa na Marekani, country by country, type ya visa by type of visa, watu wangapi kwa deported.
Ndio.
Ukija kuangalia visa nyingi zimetolewa kipindi cha Trump kuliko kipindi cha Biden. Kwa hiyo tutazungumza kwa data.
Ndio.
Kwa ukija hapa legally ni kwamba kila kitu kitaenda kama kinavyotakiwa. Kwa tutakwambia jinsi gani kubaki legally na utaweza kufanikiwa legally hapa. Unaona? Kwa hiyo sio na wasiwasi kijana. Hii mambo ya kuweza kurudi huko, usiwe muahidi mtu kwa mimi naenda tu afu narudi huko.
Nashukuru, nashukuru kaka.
Yaani ni bora usije kuliko ni kuja afu narudi kuchukua dola 200. Bora ubaki huko huko.
Jamaa akapata visa atakuja Marekani afa ni Afrika.
Yaani unakuja as long as umri wako unajua hatujakataa, angekuwa kama ni mtu ambaye mfano okay, tayari ni mtu ambaye una mashamba, una nyumba, una familia, you are going back to your life.
Jamaa Suma ni kijana na miaka 24.
Wewe bado una miaka 24, ndio bado unaweza kuundaa kutoka.
Sasa anakuja Afrika na mtoto au ana mdemu. Unajua pengine ana mwanamke amempenda.
Kaidi mlembo.
But that's what I'm saying. Pengine anampenda mtu.
Hayo mambo Suma ataongea na ndugu yake Masai kwa sababu wao wanaozeshaga mapema.
Oe. Yeah, man.
Mimi ya
So subiri kwanza, Msami.
Kaisha huwa Simba na yeye.
Msami, huyu jamaa anakuja Afrika, hata Marekani hajafika tayari, au hajafika tayari?
Samu, nami naomba unipandishe.
Hajafika bado.
Hajafika, alafu anakuja tena Afrika. Bro.
Jamani bwana, mimi nashukuru sana kuonana na nyinyi hapo bwana. Kwa hiyo naomba, yes, niko hapa kumchukua mwanangu.
Pamoja sana.
Kwa hiyo ngoja tu niwaache muendelee vizuri.
Mzee Masai, mbona mimi maua yangu hujanipa?
Nimekupa hapo, wewe si umeweka live goal hapo?
Hujanipa. Ah, maua kumbe ni hayo Rose.
Kumbe ni mshamba kama mimi.
Ametujazia nyuki alafu ajui ana kazi gani.
Tutasoma na Mzee Masai, sawa.
Yeah.
Mike utamfollow huyo dogo.
Kwa hiyo jamaa kapata visa anakuja lini?
Utamfollow huyo brother.
Anakuja Januari.
Januari hapo.
Ya visa ya F1.
Conference.
Visiting conference.
Hongera man. That's hiyo mimi nakwambia mshikaji wangu, hayo ni maendeleo kwa sisi wa Afrika wa maskini.
Sana.
Hayo ni maendeleo makubwa mno.
Yeah.
Yaani anatamani wewe, yani maendeleo makubwa mno.
Yani
Unatakiwa usipande bodaboda basi sasa hivi picha inaanza mpaka Januari.
mimi wakati
Usimtembelee ndugu yoyote, usimpe mtu mkono.
usile barabarani ovyo ovyo utakuwa sumu.
Yeah. Usimpe mtu mkono. Don't shake hands. Usishake hands man mpaka unaondoka.
Eh.
Yani you gotta be careful. Kwa sababu let me tell you this. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu Kuna watu wanatamani sana visa ya Marekani. Yaani sio watu, ni 90% ya Watanzania wanatamani visa ya Marekani ambayo umeipata.
Ya dunia nzima, hata Mwingereza anatamani kuja Marekani bwana.
Akiona umeipa, yeah, dunia, hata Mwingereza, Mjerumani wote wanatamani kuja Marekani. Au ukiona wewe umepata visa Marekani, mtu anakuona sio Afrika tena. Akiona umepata visa Marekani, unamwacha pale miogo asubuhi.
Ndio.
To be honest, anakuwa na ile unaita envy inaanza kujijenga towards you. Hata kama ni mshikaji wake, ndugu yako.
Ego ya.
Picha inaanza sasa hivi, unaanza kurudi Afrika. Yaani unawaza tu mauzauza, unaanza kufika Afrika ukafanya nini manige?
Mizimu.
What? Ukafanya nini Afrika yani? Drop everything huku ndo yaani unafika state gani mzee?
DC.
You tell me that. Yaani umefikia kurudi Afrika Mwanza?
Wewe sio na wasiwasi.
My nigga, you lie now. For real. Hebu achana matukio ya kurudi Afrika. Joba shikali kali na brother kina Msami, kina EBM wanakupa mchoro, wanakupa nini.
Ah, kwa kweli.
Ukisha kupata dola 500 hizo 700 kwa wiki, unakuja kuniambia mzee Bongo mieusho.
Yeah.
I'm telling you, man.
Ya Suma dogo tumekula story yake kuanzia saa 6 hivi, ni story yake dogo, ana confidence. Kwanza kuna statement moja akasema hivi, akasema kitu kilichomuongezea confidence alipofika pale alisema yeye ni mkubwa kuliko visa. Unaelewa? Kwa hiyo
Ah, acha yani.
What? Unamwambia kansela hivyo?
Hajamwambia, yani alisema alijiwekea kwamba yani ile kujipunguzia zile expectation, akaona akasema
Akosi visa yani.
Yeah.
mimi na visa nani mkubwa? It means mimi mkubwa kuliko visa.
Oh yeah.
So nipate nisikose, mimi still natakiwa niwe strong na maisha yaendelee.
Eh, kwa kweli.
Hiyo ni good thoughts for real. Yaani hapo umetisha mzee.
Yeah.
Haya maneno ya kiutu uzima sawa ufikirie. Kwa sababu kuna watu wanakosa wakikosa visa na kuakata tamaa.
Yeah.
Ndio.
Mtu afanyaje sasa?
Ngoja niambie kitu kimoja. Ukishapata visa, kusubiria mpaka siku ya kuondoka ni kipindi kigumu kigumu mno katika maisha ya mwanadamu. Yaani nisikudanganye hicho kitu yani.
Mwambie hapo.
Ubora hata huyu hapa anapata visa sawa, lakini bado ana muda mrefu, miezi miwili mpaka mwezi Januari. Sijajua kama nasubiri Januari, I don't know. Lakini mimi nilijua na kuja Marekani, yani nilifanya interview ya hiyo Fulbright ndio semester, yani ile Januari imeanza ile pale, ndio na Januari bado niko chuo kikuu mwaka wa tatu ule, nimeshapata pia.
Kwa nini mpaka Januari? Wow.
Unajua mwezi wa 8 unaondoka unaenda Marekani, mwezi wa 6 umetoa chakula unaaga na balozi, yani hakuna kwanza nimefanya ile siku interview ambayo nimepata siku Ubungo ikisema niende, ilikuwa kwa sababu niko chuo kikuu, nilikuwa napita chini ya kule kwa miguu, sitaki kupanda basi. Nikipanda basi naona gari nakimbia sana, dereva simuamini. Yani I didn't trust anything. Ilikuwa ni kula cafeteria, darasani, kulala, full stop. Kuna mtu ameweka comment hapa, usiweze kuambia ambia, kuna watu wana roho mbaya mno. Unaona, huwezi jua nani ni nani sasa hivi
Na nimemwambia pia dogo asijibu DM kwa sababu Watanzania ni wale watu wa kusema nitumie ile yani wanamsumbua nitumie namba. Naomba asijibu hizo mpaka afike huko.
mpaka ufike. Ngoja kwambie, kuna kesi kadhaa.
Mi
Moja ni mshikaji mmoja nafahamiana naye wa Kenya. Sasa taja kazi yake, sababu nitaja tu naanza kumjua ni au maarufu.
Ndio.
Ana hela nzuri kupitia kwenye ile pale dola 15,000, dola 20,000 kwa mwezi. Ni hela nzuri.
Ndio.
Akaomba visa Marekani akapata. Sasa ameshaongea na washikaji hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Jamaa sasa akapiga simu. Huyu jamaa kwenye application sema ana mke lakini hana mke.
Ndio.
Ubalozi ukampigia ukamtumia bwana njoo mara moja. Ni akujua kaenda.
Ndio.
Bao wakanyima visa. Hiyo ni kesi ya kwanza.
Ndio.
Kesi ya pili ya Tanzania. Mimi navyozungumza kamata roho mbaya, namaanisha kamata roho mbaya, roho mbaya kweli jamani. Ni serious hili tatizo. Hili sio ugaibuni. Sisi ni wachawi wengi wetu. Hatujijui kama tuna wachawi. Jamaa alienda kwa agent mmoja.
Ndio.
Kafanyiwa application, jamaa akapata visa. Huyu jamaa amekuja pale ofisini ananionyesha hii hapa visa. Imekuwa cancelled ubalozini. Kilichotokea ni nini? Bifu liliibuka tu kwamba jamaa huyo agent aliyomsaidia alikuwa anataka kumnunulia tiketi. Jamaa kwa sababu ishazindaga bwana, mbinu za kununua tiketi bei cheap ni hizi hapa. Akaangalia videos, kumbe hizi mbinu ni rahisi. Akaangalia online, akatumia zile mbinu alizozitumia, akakuta ni cheap. Kwa mfano baba ameambiwa bado dola 800, wewe uambia dola 1300. Akasema kwani si yote online bei nafuu hii hapa? Akanunua, akatengeneza ile Visa card, Mastercard, whatever, Tigo, Voda, akanunua. Jamaa akamind.
Sasa kapiga simu balozini, bwana, ile bank statement tu jamaa sio ya kweli. Yaani mtu amemsaidia mpaka mpata visa, afu anapiga simu balozini. Jamaa kaitwa, waka cancel.
Kwa nini alimpigia simu? Hebu rudia, sijaelewa.
Agent kamsaidia jamaa kapata visa.
Ndio.
Lakini expectation kwamba jamaa atanunua ticket kupitia huyo agent atamnunulia ticket.
Ndio.
Jamaa akaona video yangu jinsi ya kununua ticket cheaper, akanunua ticket on his own.
Ndio.
Agent akamind kwamba alikuwa nadhani kwa agent atapata kati nyingine kupitia pale.
Ndio.
Kwa agent akaamua kupiga simu ubalozini kwamba jamaa, kwa sababu agent anajua document gani anazitumia.
Ndio.
Akaambia document zimetoa haiko sahihi. Jamaa akapigiwa simu aende ubalozini, waka cancel visa yake. Kwa unaona kwamba kamati ya Rombai inavyokuwa. Ndio maana kwamba kipindi fulani ukishapata hii visa ni nzuri, lakini make sure unaongea na kina nani. Hata kama kuna dili zingine, zile mbinu zingine za kificho unazozitumia inabidi uziweke kwenye bagi kwanza, especially kama hujaondoka, kwa sababu ukizitaja mtu akipiga simu balozini hiyo hapo. Huku nje mtu akikuchomea kawaida anza kalipwa na hela dola 10,000.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo kuna kamati ya Rombai ile hatari yani. Lakini tu ni kwamba hiyo unakuja kihalali, behind the scene tutakwambia uje na dokumenti zipi mapema in advance, au kama unazituma kwenye email yako kabisa ili usianze hard copy pale ukija kuuliza, alafu tutakwambia sasa what are the next phase ya kuweza kubaki humu kihalali. Na sio kubaki halali, kufanikiwa. Kwa sababu kuna kubaki na kufanikiwa ni vitu vingine. Ubaki na ufanikiwe. Ili usije kuanza kumisi hiyo dola 200 yako ya Tanzania. Yeah.
Swala langu moja brother, au vipi? Why Januari? Yaani umepata visa vipi?
Nadhani conference yenyewe ni Januari, that was I'm assuming. Kwa hiyo huwezi kuja too long before. Hiyo ndio assumption yangu.
Sasa kama ni miezi miwili, why amekupa visa? Kwa sababu najua kama imekuwa too early like that.
Ubalozi wa Marekani unakupa.
I don't know. Wanakupa
Hawana tatizo wenyewe. Uingereza ndio wababe. Wanakupa visa Uingereza.
kuingia sasa hivi itakuwaje?
Kwa mfano kama mwanafunzi utapewa visa, mfano kama uende Januari, umeenda mwezi wa 8, wanakupa visa. Ila Uingereza wanakupa visa lakini unaambiwa huwezi kuondoka kwenye visa yenyewe imeandikwa mpaka basi siku 3 kabla ya ile tarehe uliyosema unaenda kwenye mkutano. Uingereza ni wababe zaidi. Kwamba umesema unaenda kwenye mkutano labda tarehe 10 Januari, basi visa yako ni hii hapa sasa hivi tunakupa mwezi wa 10, lakini visa itaanza kufanya kazi kuanzia tarehe 7.
Okay.
Mimi ningekuwa mwanangu ningepata shida sana kuishi Afrika. Yaani mimi mwezi mzima.
Kusinzia.
Ah, yake.
Bwana mimi
Nachukua nimpigie Dida aje, mpigie Dida aje kabla hatujaruhusu maswali kwa wadau wengine, naomba nisolve tatizo la mtu mwingine hapa.
Nisingeweza kupumua.
na Dida na kesi zae na kesi na ana kesi na mimi.
Dida, mimi na kesi naye, utaangalia video hapo nimempost EBM na wewe najua una kesi naye Dida. Dida
Ana kesi na mimi, mimi sina.
nachukua nimpigie Dida aje, sawa? Haya, tuje hapo. Kuna brother huyu hapo chini anaitwa Josia. Kabla wengine sijapandisha maswali, nadhani kuna wadau wanamkumbuka. Alipanda live yangu juzi akaniambia anahitaji kazi, akatafuta Marekani siku tatu hajapata. Nikamwambia kama una uwezekano njoo Seattle, umeelewa?
Yuko wapi sasa hivi?
Yuko Arizona. Naielezea historia hapa kwa sababu tulikutana hapa, ila kuna kitu fulani hakijaenda sawa, nikamwambia wataalamu watatuelezea.
Ndio.
Akasema mimi nikapigiwa simu na rafiki yangu huko, wakaniambia kabisa, ikawa kama bahati Msami, natafuta mtu wa kuja kufanya kunishikia hapa kazi yangu, unaelewa hizi kazi zetu
Yeah.
ya akiwa mgeni na kuonyama zaidi, unaelewa.
Yeah.
Nikaambia hao watu mimi nawapata kwenye live yangu tena nawapata picha. Na kweli brother akaniambia kweli, na mimi niko Arizona ila sielewi, si unajua mastate mengine
Yeah.
ya mnaelewa. Nikamwambia basi brother, nikampigia asubuhi, alikuwa amenitext.
Yeah.
Nikamwambia afikiria baadaye uniambie. Akasema kesho maybe anaweza akapanda ndege kuja Seattle. Anasema ngoja msikilizie mwenyeji wake, ni mtu ambaye hampi detail nzuri, ni Mburundi, sio Mtanzania.
Yeah.
Na tunajua kwenye Marekani lazima upate host mzuri wa kukuelekeza maisha, na maisha yako huko yanaweza kawa marahisi au magumu depending on the host you have, right?
Yeah. Awa kama movie, yeah.
Baadaye brother ananipigia jana, anasema, na nukuu maneno yake, ananiambia yule host ambaye kafikia, ambaye sio Mtanzania, sasa sisi si ndo Watanzania tunasaidiana.
Yeah.
Akasema yule brother akamwambia Anasubiria license, ka apply license ile driving anaisubiria, alafu kamwapplyia na social pia wanaisubiria. Akizipata hizo ndani ya siku kadhaa zijazo, anaanza kazi, hata kama kazi zipo. Nikamuuliza, brother, we unajua hiyo social mmeapply au itakuja ndani ya muda gani? Hajui. Unaelewa?
Yeah, unapewa social kama unapewa maandazi. Who told you that?
Ehe. Na kwa sababu kasema hiyo state ni ngumu, wote tunajua kama state ni ngumu, ngoja EBM, kama state ni ngumu, kinachoanza ni driving license au social? Lazima ianze social ndio ije driving.
Yep.
Sasa yeye kaambiwa inaanza driving, alafu utakuja social, alafu utapata kazi, here you go.
What?
Nikamuuliza, wewe unajua hizo mlicho akaapplyieje hiyo social? Hajui.
How old is he?
Ni faza tu. Okay. Yeye ataelezea sasa yeye ataelezea vizuri ili tujue tunamsaidiaje, kwa sababu mimi kanikatisha tamaa na watu walishukuru sana, mimi anakuja kupata kazi na yule jamaa yangu mpaka leo sijamrudishia majibu kwa sababu
Excuse me.
Yaani ni kwamba ngoja aongee, lakini tumpe tu ushauri wa haraka.
hajaona Ndio.
Ni kwamba bwana, sisi wa Afrika tunajuana, wengi ni wachache sana. Mimi naambia hivi vitu mimi natania. Ni wachache sana ambao wako hapa, wako tayari wewe ukifika hapa uwe na maendeleo. Ni wachache sana.
Ndio.
Alafu kitu kingine ni kwamba kwa sababu wewe unakuja sasa hivi una chance kubwa ya kuwa na maendeleo mengi ya haraka kwa muda mfupi, tofauti na sisi ambao tumekaa muda mrefu. Sasa kuna mtu mwingine wewe umekuja hapa anakuwa threatened na wewe, kwa hakupi taarifa sahihi makusudi.
Ndio.
Kuna ile kwamba kuna mtu mwingine sikatai, kuna yule mwingine hajui, host wako hajui, simlaumu. Lakini kuna mtu wengi wetu wanajua, wanakupa tango poli makusudi ili wakuhold back.
Ndio.
Sasa wewe
Mtu angejielezea kwa sababu na maswali mengi sana kumuuliza kiukweli kweli.
Najua Suma.
Yaani na maswali mengi mno.
au ngoja tumeshaanza azungumze kwanza, afu tumpe ushauri afu afanye maamuzi. Ngoja aendelee kwanza yeye. Yuko.
Yeah,
Hebu ngoja kwanza aelezee na
endelea mjomba tukusikie maana damn.
Yeah.
Nashukuru sana kwa nafasi hii kuipata. Kwanza nimefurahi sana kumwona EBM yuko hapa, maana kabla sijapata visa nilipita ofisini kwake, na kuna kijana wake mmoja anaitwa William.
ndio.
Yeah.
William nilimkuta ofisini pale, walikuwa wanashughulikia watu maandalizi ya kwa ajili ya kuomba visa, kuomba Rotary.
Ndio.
Niliongea naye akaniunganisha na yule dada mwingine, jina lake nimelisahau kidogo, lakini nafikiri Maya ndio.
Maya.
Ya, niliongea nao kama kupata ushauri kwa namna gani nitafanya interview,
Okay.
na bahati nzuri tu nilikwenda nikafanya vizuri, si haikuwa ngumu sana kwangu kwa kweli, tofauti na watu wengine wanavyopitia magumu, maana niliulizwa tu maswali kama matatu tu basi nikapewa visa.
Ndio.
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 Nilirudi pale ofisini kama kuwashukuru kwa msaada walionipa, japo niliomba mawasiliano na EBM
Hawezi kupa personal namba yangu.
nikakosa basi.
Yeah.
Na EBM ninafikiri nilikudm, lakini sikupata majibu, nikaondoka.
Ukituma email ni rahisi kwa sababu email ni official. DM ni kwamba huwa siangalii sana kwa sababu napokea zaidi ya 200 kwa siku. Kwa hiyo sasa hivi nimesema no.
Ndio, yani wewe message tutumie sisi ambao ndo tunaanza hii kazi. Sisi bado tuna.
Sawa sawa, lakini yote kwa yote nimefurahi sana kuwakuta wote hapa.
Yeah.
Haya, twende kwenye shtaka lako sasa, ndo la msingi.
Haya.
Okay, sasa iko hivi, ni kweli.
Elezea na ulivyoelezea siku ya kwanza ili watu waende na Mungu.
Yeah.
Jue nani kazingua.
Aha, siku ya kwanza nafikiri nilichokielezea ni kwamba bwana, nina wiki 3 hivi sasa niko hapa.
Yeah.
Of course nilipokelewa na mwenyeji wangu, siwezi kumsema vibaya kikweli.
Hatuwezi mtu akupa makazi no, tuna appreciate.
Ya sana.
Yaani
Ila tunazungumzia tu ukweli kwamba na mimi naambia manager, no matter what, mtu akupa makazi ni kumheshimu. Ila anaweza kaa hajui au bila anafanya kitu kwa yeye anaweza kusaidia katika tunaojua mambo akusaidii.
Mimi nafikiri kwa kweli amenipa msaada mkubwa sana, kwa maana amenipokea vizuri na nini, na nafikiri kitu ambacho hakikueleweka vizuri ni kwamba drive license tayari ninayo, alishanisaidia nikaipata, ninayo tayari, isipokuwa tu kuna baadhi ya watu niliwauliza wakaniambia hii drive license uliyoipata haiwezi kutumika nje ya state hii.
Unayo.
Kitu
Hiyo drive license hapo hold on, hiyo drive license wewe umeenda DMV kufanya mtihani kabisa au umeletewa tu nyumbani?
Au learning permit.
Hapana, sijajua kwa sababu kwanza haijaandikwa driver.
Yeah. Hujajua
Mimi sikwenda kufanya mtihani. Tulichokifanya
Mliapply online
nilikwenda ofisini nikiwa na pasipoti yangu na drive license ya Tanzania.
ya Tanzania. Okay.
Basi nikaulizwa maswali hapo, nikachukuliwa vipimo, fingerprint, kila kitu, na basi nikahojiwa, basi ndo ikapitishwa.
Hiyo state ID hiyo au
Ngoja, anaweza kama amepewa, inategemea, ngoja tuangalie kwa sababu kuna state zingine zinakuruhusu.
Arizona?
Of course ni state ID, lakini inaniruhusu kudrive.
Ngoja tuangalie.
State ID. Come on, hold on.
No. Kuna baadhi ya state zingine
Baba jamani, mimi amenisababisha mpaka nataka kuongea. Nilikuwa sitaki.
Mimi kiukweli I'm trying to be a patient.
Josia, that is state ID.
Hiyo ni state ID.
Hiyo ni state ID, hauwezi kudrive na hiyo kitu ilikuwa Marekani.
sasa inategemea na ngoja ndani nimsaidie, ndani nimpe benefit of the doubt kabla sijaanza kufanya research. Kawaida kuna state zingine ukija na driving ya nchi yako wanakuruhusu udrive, lakini kwenye ile nchi kwa muda mfupi, wakati unasubiri kupata hiyo nyingine ukachukue actual driving license. Labda ndio na benefit of the doubt, sijajua Arizona ni particular.
Hebu mwangalizie kaka IBM.
Kuna state zingine they don't care unaendesha nchi gani.
ABM, nakusaidia kidogo hapo. ABM nakusaidia kidogo hapo.
Yeah.
Iko hivi, umekuja na state na leseni. Ukiwa mgeni Marekani, state yoyote inakuruhusu kuendesha na leseni yako uliokuja nao si chini ya siku 90. Baada ya siku 90 unatakiwa utafute leseni ya state hiyo. Yaani hata sasa hivi mimi niko Kansas, nikitaka kwenda Washington State, natakiwa nikae siku 90 kama nimehamia Mngajini, lazima niwe na leseni ya Washington ndani ya siku 90.
Yeah. Yeah.
Sasa ublaza, haiwezekani state yoyote kupewa leseni bila mtihani, haiwezekani.
Ndio unashangaa.
Yaani kitu ambacho hakiwezekani. So hebu tumalize mimi kidogo na maswali mengi, tuwe patient kumsikiza story yake.
Ndio.
Like tukusikilize bado, tuwe patient, na maswali mengi mno. God damn. Bloga.
Ehe.
Tuendelee mzee, tuendelee.
Najaribu kuionyesha hapo, sijui inaonekana.
Usioneshe watakunani kwa sababu na personal details.
No, no, no. Unajua afanyaje? Aipige picha, aweze kuonyesha uziba picha kichwa chako kama unaweza na majina pale. Alafu
Aendelee na story kwanza.
Wewe endelea na story, utamtumia nani?
endelea na story kwanza. Yes, tutajua.
Unaona sasa, mimi baada ya kupata hii ndo akaniambia tunaweza kutumia hii hii kwa apply green card, eti na kwa apply social
So
Ah, shit.
security number.
Okay, story imeisha.
Eh?
Story imeisha.
Sitaki mpaka kukataa kazi, maana jamaa anasubiri mtu aje kazini.
Endelee na story kwanza brother.
Okay. Kwa hiyo ndicho alichonishauri hicho, akasema kwamba hiyo tukishaipata hata hapa kazi zipo tu ambazo zinaweza zikakulipa zaidi. Kwa hiyo ndo akawa amenishauri hivyo, nikarudi kwa bwana Msami hapo nikamweleza, bwana mwenyeji wangu amenishauri hivi, sema alikuwa busy, hatukuweza kuongea vizuri, lakini
Yaani ilikuwa kazi ya jana.
yeah.
yeah,
Kwa kama issue ni ya sasa hivi. Yeah.
hatukuweza kuongea vizuri
Ushauri ni huu hapa kwanza.
eh.
Kila state zinatofautiana katika strictness ya
EBM kabla hujampa ushauri nitakuwa ajue kwanza, ajue anakosea nini. Yani kuna vitu anachanganya, yani usimpe ushauri mtu ajui kitu, yani unakosea.
yeah.
Nitakuwa yeye ajue kwanza asome.
Ushauri mimi nakwambia straight. Huyo mimi sijajua wewe na huyo baba su mama mna uhusiano gani, lakini wanakupotezea muda kwa sababu ili upply social, upate social, lazima uwe na kesi ambayo inakupelekea kupata social.
Yeah.
So umenielewa mzee?
Yeah.
So huyo amekuambia state ID itakupa social.
Haiwezi.
Hakuna kitu hiyo, dunia inaanza mpaka inaisha blaza. Umenielewa? Blaza Msami amekuahidi kwamba anakutafutia kazi na amekutafutia kazi already. You don't need social to get that job ambayo amekutafutia Msami.
Hata kama iko under the table still.
Huyo mwanamke aro ni mbaba. Yeah, yes, there's another table anyway. Huyo binadamu ambaye anakuambia amekutafutia ID anakuambia driver license. Ah, shit. Ni mtu mzima naye.
Ni mtu mzima sana tu.
Okay, yaani kwa nini anataka ubaki Arizona?
Sasa
Yaani swali langu, kwa nini anataka wewe ubaki Arizona? Ni kwa sababu anakudanganya.
Sasa
Anaweza kawa mdanganya, anamwambia unajua kwamba ni aje. Kuna mtu alikuja miaka kabla ya September 11 ilikuwa ni rahisi, unaenda kuzichukua seriously. Kipindi cha miaka ya nyuma ukifika hapa unaenda tu unachukua nani, unazichukua tukisocial unapewa kama karanga.
Lakini
Kwa nadhani bado ndio principle ile ndio sasa hivi.
pia mambo yanabadilika, right? Lakini vitu vinabadilika kutokana na unajifunza. Ukishakuwa foreigners lazima ujifunze vitu.
Yeah.
Umejiona, yani hata ile mfano, hata ile hizi kesi za kwa mfano za ku apply green card, vitu vingi vinabadilika every administration ya rais anavyoingia.
Yeah.
So lazima ujifunze.
Na juzi
Mtu akija mgeni huwezi kumpa tu unajua wewe.
Suma, juzi ameshauriwa vizuri kabisa, sijui ameenda akapotoshwa wapi, lakini alishauriwa.
Yani
Tulichukua muda wetu akashauriwa, akaambiwa pita hivi, kesho nani jiandae uje, lakini amepotea over a sudden, sijui anaamini hayo maneno ya huyo host wake. Yani mimi hata simuelewi.
ngoja mimi nimwambie ukweli tu mambo kadhaa ambayo najua mmeshamwambia tangu jana au juzi hiyo. Yaani nimwambie kwa sababu kwamba yani ni kwamba Marekani iko hivi. Ngoja tumpe tuliokaa kidogo, tumpe ukweli ulivyo iko hivi. Huyo mtu hatuwezi kusema na nia mbaya. Tuanzie kwanza pale. Ila anaweza hana knowledge ya hivi vitu. Na unavyoenda kuomba ushauri kwa mtu.
Mimi ABM naona kama unamtetea huyu.
Ngoja
Huyu ana roho mbaya. Kwa sababu huwezi kumwambia mtu state ID ni leseni.
no, ngoja.
Hiyo ni roho mbaya.
Kuna watu wengine hawajui jamani. Tuwape benefit of the doubt.
Kwa hiyo hana leseni.
Ila
Huyo mzee hana leseni kweli? Hell no, ABM, come on now.
mimi unasikia nachotaka kwamba kitu gani nasikia?
Huyo ana roho mbaya.
Mimi nachotaka ni kwamba ni aje. Nataka nimzungumzie kwamba yule mtu weza tunashukuru alichokifanya, lakini in the end it comes back to yeye huyu mwenyewe. Ndio nitakuja kudili naye yeye kama yeye. Kwa yule mtu sawa, anaweza kusema either ni kwa nia nzuri au kwa nia mbaya, lakini tutachukua kwamba ni aje, kwa nia nzuri alikuwa haba hajui hizi taarifa. Sasa mtu unapoenda kuomba ushauri, omba ushauri kwa mtu mwenye sifa hizi mbili. Hana hizo sifa mbili, usiombe ushauri.
ndio,
Sifa ya kwanza, huyo mtu anajua hiyo subject matter anayoizungumzia. Kama hajui, don't ask for the advice. Mbili, huyo mtu ana nia njema na wewe.
sawa
Sasa mimi hapa nikisema nasoma PhD, siwezi kuomba ushauri kwa mama yangu. Mama yangu ana nia njema na mimi ananipenda sana, ila sio knowledgeable kwenye masuala ya PhD. Nitaongea na kaka yangu, nitaongea na dada zangu ambao wana PhD.
Yaani kanitumia hapo, naombeni tujibu maswali. Kanitumia ID, Suma fungua mic na wengine.
Unaweza ukanitumia kwenye nani nione kwenye WhatsApp.
Please, naomba nione ID namba yangu mimi naona wewe Msami unahisi unayo.
Tumia WhatsApp hivi.
Namba yangu mimi sasa wewe Msami unayo. I think unayo.
Sina wewe, labda ya Lasiboni, mimi sina mazoea na wewe.
Last last bwana mtumie bwana. Last bwana mtumie namba please.
Sasa issue iko hivi.
Ni ID si?
Imeandikwa, ngoja niseme identification ID.
Naomba unitumie nimtumie Suma asije akaugua.
Okay.
Nitakuwa kweli.
Imeandikwa identification not purpose for federal issue ya Arizona.
Yeah.
Imeissue mwaka huu, ina expire mwezi wa 5 mwakani.
Okay.
Yeah. Ngoja niwatumie.
Alafu ABM unaambia jamaa ni nzuri. Huyu amempa tu ubavu.
Yeah.
Ana ni nzuri ya mshikaji.
Ngoja, si mimi bado namtetea huyu jamaa.
Hapo mtetea unaenda extra, subiri basi. Anaenda extra mile kumdanganya zaidi.
Kafanya kizuri, hata hiyo ID kaipata.
Yaani anaenda sasa hold on, anaenda extra mile zaidi ya kumwambia bwana, hii kitu hapo unaona hapa utapata social. Bro, are you for real?
Yeah, hapo sio kweli.
Nani anapata social kwa staili hiyo dunia hii?
Yeah. Lakini tu kwamba yani ngoja tu nimpe tu direct huyu jamaa kwamba mdau mwenyewe ni kwamba mambo ya kufanya ni haya hapa. Ni kwamba sio kwa nia mbaya, lakini wewe ulioko Marekani.
Nimekutumia, iangalie, alafu ili uweze ku explain vizuri. Suma utatumiwa na Lastborn, nimemtumia.
Ah, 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 bro.
Inawatosha. Samahani brother kwa kushare taarifa zako, ila tunasaidiana.
Ngoja, not valid for official.
sawa sawa.
Sawa.
Hii hapa
Alafu Josh, huyu Msami huyu, yaani pale amekupa details za kwenda kule Seattle. Na anataka kukusaidia, you know? Huyo mshikaji wako anataka kutafutia kwa sababu wewe umekuja huku kutafuta kazi, kuja kupiga picha.
haya. Unasikia?
Umeelewa? Sasa kama wanakutafuta test ID
Ila mimi nadhani Nadhani Josiah bado ana ule utanzania kwamba kuna fulani huyu alikuja akaniweka akanihosti, kwa hiyo unajua ile unamsikiliza hiyo.
That is.
Kwa hiyo mimi ambacho tunachojaribu kusema, mia mambo ya state ID sielewi wala nini, lakini nachokushauri Josiah, wewe sikiliza hapa utaratibu ambao unahitajika and then amua wewe unataka kufanya nini. Kama ukiamua kwamba unataka kuondoka, angalia vizuri unamwachaje yule, mwambie bwana asante,
Pia
Exact. Ndio.
ila mimi naenda. Ila ukitaka kuleta Utanzania Marekani,
Ingine fursa, maybe anaogopa huku anapofikia hana, mimi ni stranger, labda anawaza yako namjua, anawaza hiyo ya labda.
Ngoja ni kwamba ni aje
stranger na wakati anakuja ni kwa host, kwani anakuja bure? Si kazi umemtafutia.
Ndio.
Huwa ni vitu ambavyo ni common. Alafu ID yenyewe ni ya mwaka mmoja, yaani ina terms and condition hiyo ID. Unaweza usiruhusiwe kutoka nje ya state yako.
sasa. Haya, ngoja twende kwanza, ngoja nijibu kwanza hii hapo, alafu nitakuja kwenye ushauri.
Ndio.
Sasa wanavyosema kwamba inatoa hiyo, maana hii hapa aliyopewa kisheria sio driving license.
Ndio.
Tuanzie kwanza hapo, haikuruhusu kuendesha.
Na so ID ndio
Hii hapa ni limited term identification card, sio limited term driving license. Hapa wanazungumza kuna vitu viwili, nazungumza hapa kwamba states must require before issuing a temporary or limited term driving license or limited term identification card. Kuna masharti yako yameweka yako pale, kuna masuala ya Homeland Security bado gani huyu hapo. Kwa hiyo ni kwamba, kwa hiyo maana kuna limited term driving license au limited term identification ni hapo. Hii hapa ni ID, ni kama state ID ya state nyinginezo, ila state nyinginezo wanavyokupa ile ID ya miaka 5, miaka 10, wanakupa ile pale kwa sababu wameshajiridhisha baadhi ya vitu, wanakupa ile muda mrefu. Sasa hii hapa ni temporary ID. Baadhi ya state wanatoa temporary ID ya mwaka mmoja kwa sababu kwenye limbo katika mazingira kama wewe umekuja kutembea ama gani, whatever document ulizozitumia, lakini hii hapa sio driving license kisheria, kwa sababu ipo nani, excuse me, ipo ambayo ni
Umesikia hivyo, miezi 6 tu. Ah, hiyo sita bado miezi 7 tu.
unaona
yako unapewa miaka 7.
Ukiwa Seattle anakupa Seattle anakutia miaka 7 ndiye mwendo yani nyundo nge.
ya haya. Kitu kingine ni hiki hapa.
Ndio.
Sasa naomba nieleze tu kitu kimoja kwamba kwanza sijajua hiyo kazi kama ni unaweza ukafanya tu hata kama huna vibali
Wewe haya mambo mengine tuwezi kuongea hapa. Ngoja tukwambie mambo mengine. Marekani iko hivi. Ngoja tukwambie kwa kitu kimoja.
na ndio.
Umekuja na visiting visa, ukisheria usikufanya kazi. Let's
EBM hilo swali anaweza akajibiwa hata na Dida ambaye yuko Bongo.
yani usiweze kucomplicate maisha. Iko ishi iko hivi. Ngoja tukwambie tu. Sasa tunakwambia kiukweli mambo ambayo yanavyokwenda.
Sawa sawa,
Mtu anakupa hiyo accommodation ya amekuwa host, mshukuru sana sana sana.
ndio.
Mtu kufungulia mlango Marekani kwamba bwana njoo kwangu, amekutrust, amekuheshimu.
Ndio,
Hicho kitu cha kwanza. Regardless of whatever. Unaona? Kitu cha pili ni kwamba hutakiwi kucreate beef na huyo jamaa, whether alikupa information za kiukweli au za kiuongo au nini, doesn't matter.
sawa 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 sawa.
Unachotakiwa kitu kingine kwamba ni aje, wewe umeshafika hapa, unaweza kufungua kutafuta njia nyinginezo. Umekutana na watu, yes, in a normal way. Hakuna, mimi nazungumzia experience yangu na watu ambao nawafahamu. Hawezi kuwa Msami au mtu gani, mtu ambaye yuko Marekani hapa anaweka sura yake kwenye TV hapa kwenye screen kila wakati, eti akwambie njoo hapa afa kukimbie. Hicho kitu hakitokei in a serious way, kwa sababu wewe kusaidia hapati chochote kile pale kusaidia wewe. Hicho kitu cha kwanza, he's not gaining anything from you ile pale. Ila najua Msami ni mtu ambaye anataka watu huko hapa, tunataka ukifika hapa, tuna lengo kubwa la wengi tulioko hapa, tunataka Watanzania tunaofika hapa tusiishie kuwa na matatizo, Watanzania tuzidi kwenda mbele. Kwa hiyo yes, ni jukumu lako kuuliza information nyingi za pembeni. Mbona kazi naanza lini? Nipande ndege lini? Inachukua basi, napanda basi, napanda train, nafanya nini? Gharama inakuwaje? Nikifika pale, nikifika train unaweza kufanya kazi au ni masuala mnaweza kuongea pembeni kwa kiundani, lakini ni kwamba haina maana sababu mtu umefikia nyumbani kwake basi leo hii ndio ufikie ukae hapo hapo. Kwa mfano, ngoja tu mfano mmoja. Juma dada mmoja alifikia kwangu hapa, ila baada ya kufika hapa kwangu mimi mwenyewe hata wenyewe sababu najua hawezi kukaa kwangu maisha yangu yote. Tulikaa, walikaa kama wiki mbili ngapi, tunatafuta sehemu gani waende.
Ndio.
Unaona? Kuna mtu anaanza kama accommodation, tumeapprove, okay go. Wanafika ule hapa Experience sio nzuri, wakahama wakaenda sehemu nyingine. Lengo kubwa ni kwamba sisi tuna connect
Mwambie sisi ziko 50 na ngapi? Sisi ziko 50 na ngapi?
ziko sita 50. Kwa ni kwamba kuna so much hii wapo, ni kwamba kwa ni kwamba ni aje, ukisema unabaki hapo usubirie legal way. Legal way, in case you didn't know, iko hivi: social kuipata in a legal way ni ngumu. Yes, kuna state zingine ambazo tunasema ni rahisi kupata social, tukatai. Arizona katika limbo sasa hivi ni kwamba iwe katika mazingira gani? Ni kwamba chaguzi imetokea hapa, watu wamerudi wengi kwa Republican, wengine wamekuwa Democratic.
Republican pale ile state ya Arizona.
Unaona? Kwa ni kwamba kama umeenda kitu kingine, kwamba sasa hivi unabidi uangalie next move, wewe kila siku moja unakwisha. Badala ya kushangilia kwa Marekani inabidi tutoe machozi siku moja kwenye visa imeisha. You are counting down, siku ikifika miezi 6 unataka uondoke, umekuja kwa visiting. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba wewe sasa hivi kama kuna chance bwana, ukienda kule bwana, hiyo kazi hiyo bwana, hiyo issue inaenda kwa muda gani? Then kama unasaidia kusponsor au even vitu kuongea nao kuangalia utaratibu unaendaje nao watu. Haiwezekaniki bwana, ngoja shule inakuwaje. Kwa hiyo unaweza kupanga mahesabu from beginning, yani unavyoenda kule unaenda kwenye ile lakini safari moja ni safari nyingine. Usikae unakaa unasubiria, ngoja nisubirie baada ya wiki 2, baada ya mwezi mmoja utapata social. Sawa, sikatai. Kwani ikija hiyo social hawezi kutumia?
Lakini EBM samahani. Samahani EBM samahani kitu kimoja. Unajua kuna swala la kuja Marekani yaani kupata visa ni la kwanza na kuingia Marekani la pili. Kila mtu ana lengo lake why amekuja Marekani. Pengine brother amekuja kupiga picha, who knows? Sisi tunampigia makelele hapa akapata kazi.
Wewe huyu sio mpiga picha huyu, nimeona hiyo driving license yake amekuja kimchakato huyu.
I see too, lakini pengine kwa sababu mimi hapa ninavyojua, sawa.
Yeah.
Ukiingia Marekani kama mkuja kutafuta hela, mimi nitamsikiza mwenyeji wangu, nitamheshimu, nitamrespect na nitamsikiliza. Lakini kama anipi impact ya mimi kupata hela, kwa nini niendelee kumsikiliza? Kwa sababu lengo la kuja hapa ni kutafuta hela, sio kuangaliana. Sio maana yake, mshikaji wangu.
Yeah.
So hapo Mr. Msami amemwelezea shida yake, amemwelewa, amempa mbinu ya yeye kujitoa hapo alipotoka.
Suma, mimi nahisi kuna kitu kimoja umwelekeze, alafu tuwaelekeze na watu wengine.
Right. Kitu gani?
Ile alipopanda tu akasema, brother, mimi ni mgeni Marekani na wiki 3 sijapata kazi. Sisi kwa mfano kama mimi nilioko Seattle nitashtuka, ni unakaaje wiki 3? Unaelewa?
Una kazi wiki tatu nyingi sana. Yes.
Wewe mwenyewe si unaelewa huko, eh?
Yes.
Nikamwambiaje, we njoo mapema, yani nikamjibu rahisi, njoo Seattle, kuna kazi nitakutafutia utapata.
Right.
Nadhani kuna kitu hajaniamini, unaelewa eh? Na akakutana na mimi TikTok for the first day, na nikamwambia njoo Seattle, kata ticket, na nikamfuatilia nikamwambia unakuja kesho, akasema ngoja, akaona mbona kama hapa napangwa, na
Msami,
Kwa sababu yaani unajua
alivyokaa tayari na yule
Msami, Msami,
wako hajazoea vitu vya haraka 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 haraka, kila kitu ugumu
na
Msami,
ushazoea.
alivyoongezea akakaa na hosti wake, hosti wake akamwambia wewe, na yeye labda hosti wake haijui Seattle na hajui huku, akasema labda huku utaenda hata
Wanyonya damu hao.
labda, unaelewa eh?
Yeah.
Msami.
Joshua.
Nilikuwa nasema hivi, sema ngoja kabla sijasahau.
Okay.
Huyu Josia ambaye amedanganya kwamba akaye atapata hiyo social afanye kazi hapo Arizona, akaye akijua kwamba social tu kupata kwa hizi njia ambazo ni mchakato ambazo kwa sisi ambao tunaona ni rahisi ni zaidi ya mwaka mmoja,
Ndio. Ndio.
Oh yeah.
one year. Hapo sisi ndio tunashukuru Mungu kwamba tumepata social ndani ya mwaka rahisi. Sasa yeye hayuko na huyo mtu ambaye anampa idea na mwambie ni license it take a millennium kupata hiyo kitu, kwa sababu huyo mtu hajui hata hizi njia rahisi za kupata hiyo social.
So mimi nawaambia kitu kimoja Josia.
Huyo mtu atacomplicate.
Josia, yeah, Josia anakuwa kidogo aggressive, right? Aggressive kwa maana gani? Aggressive kwenye kutafuta kilichokuleta. Umeona? Msami ana lengo baya na wewe.
Nilikuwa sijamaliza kumuuliza Josia kitu.
Oh, I thought mimi kama mimi najaribu kuongeza tu nyama hapo kwa sababu naona kama mimi kitu ambacho naona kwenye ubongo wa Bwana Josia anamwamini alomfikisha kuliko tunamwambia sasa hivi.
Alafu pia Suma, licha ya kumwamini huyu Josia inabidi awe mkweli kwa Msami ambaye Msami alijitolea anataka kumhost. Au kama anamuona Msami ni mdogo sana, ampate EBM. Na sasa EBM ndio hivyo, huwezi ukamtafuta EBM kwa mambo ya kipumbavu cha watu
Na Suma, labda jamaa akaona mimi namuingiza chaka bwana mdogo.
Unamuingiza, unajua kuna ile Msami kwamba sisi
chawa tu huko tunaweza tukakusikiliza.
We muuni.
wa Tanzania hatujazoea. Umesikia Msami? Sisi wa Bongo tunazoea kila kitu tupate kwa ugumu.
Ndio kweli.
No, Josia,
Tukimwona mtu anakuambia kiurahisi rahisi hivi, na huyu atakunipiga nini?
nasikia Suma, Josia kitu ambacho anatakiwa afanye, Josia kitu ambacho anatakiwa afanye, atafute mtu ambaye anaona anaweza akamsaidia kweli, either Josia ameoa au kaolewa, yani unajua ile umempata mtu unakaa naye mnamake maisha, aidha yuko na watu ambao ni ndugu zake wanashare kodi na nini, mtu anaona ah, ndugu yangu akiondoka maisha hapa yatakuwa magumu.
Napiga na vipi Marekani? Yeah.
Yani huyo ndugu yake mwenyewe, huyo hosti yake anamchukulia Josia kama
Ndio inavyokuwaga hiyo.
Yes.
Josia. Kuwa makini, tafuta mtu ambaye yani watu wako kimchakato kama Marekani.
Anakuwa mchakato. Ah.
Kwa mimi namshauri tu kitu kimoja.
So Josia, wewe
Ah, kumbe samahani unaendelea basi.
bado sijamalizana naye. Josia, kama unamuona Msami ni mdogo sana, huwezi kufunguka kwake. EBM tukupe email ya EBM kama unajua kuchati kwa email uchati naye, maana
Ya. Mimi akinitafuta nitampa namba yangu kwa sababu yuko Marekani.
au mtafute EBM hapo, ameshakubali kwamba atakusikiliza, lakini huko uliko ndugu yangu unapotea na kazi huku.
Vipi tena?
Ya.
Hiyo kazi ya Msami mimi naifahamu na ninatafutia watu hapa, nipo napigia tu simu waje waende kazini, maana rafiki yetu nyumba yake haina mfanyakazi
Suma, mimi naonekana muongo huku kwa sababu
Yaani nani anayekuwa naye mwongo atakuwa na matatizo.
ya
yule jamaa
Kama labda
yule ambaye
sitangu watu.
anatamani aende out of status kwanza.
anasubiri mfanyakazi afike.
Umesikia Suma, ile kazi inahitaji mtu, si ndio?
What's up? Yes.
Na unajua kazi za care, na tulimwambia kazi za caregiver, akasema mimi sichagui kazi. Kweli brother, ukija Marekani unajua uchagui kazi.
Unapiga.
Obvious.
Kazi ya care iko hivi, kama kwa floor kunahitajika watu wawili, na hivi yuko mtu mmoja, yule mtu mmoja anahitajika kwa hali na uvumba, wanasemaga.
Ya.
Na hii kazi ya care, the more baridi inavyozidi, anakuambia wateja wanaongezeka na care inaongezeka.
Bali ya mali.
Ya.
Kwa watu wanahitajika. Sasa yeye kama nilimwambia aje kesho, yule jamaa sipoona simu yangu it means
Anatafuta mwingine. Waha wako wengi huku.
Na kutoa
Yaani ngoja tufanye action moja ya haraka.
I don't know.
Ya, mimi nataka tufanye action moja ya haraka.
ndio.
Tukimaliza whatever hapa awasiliane na Msami, alafu tunaweza tukafanya three way call mimi Msami na yeye tumhakikishie baadhi ya vitu ambavyo masuala yake yote alionayo ili afanye hiyo decision kwamba anaondoka make kwamba kesho make aende, kwa sababu watu kazi hazikusubiri ndugu.
Ndio.
Kuna watu wengi hapa, hauko wewe immigrant peke yako.
Na mimi mpaka ni confirm hiyo kazi ipo au haipo.
Yeah.
Salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum. Ngoja tumpe kwanza makavu huyo mwamba huyo. Huyo mwamba nimemsikia mapema sana huyo mwamba. Mwamba vipi mwamba, Mtanzania wapi wewe mwamba?
There you go. There you go.
Yaani huyo mwamba umepata chance ya kuja Marekani tena afu unawaza mtu anakuhost anakwambia njoo mwamba eti fanya hivi unaanza kunyakunya tena mwamba vipi wewe? Wenzio wanaitafuta hiyo opportunity. Mwamba utakuja kuwa homeless wewe utaiona Marekani nyoko. Yaani wewe mtu amejitolea alafu ni kijana mdogo, tena kijana mdogo mwenye akili, amekwambia njoo, there is a chance, ipo, njoo fanya kazi.
Yeah, buddy.
Alafu bado tena unakaa labda na hosti nayo mwingine naye anakudanganya tu, anakuvuta, anakushika maini na unashika.
Osti leo kawaambiaje? Oya wewe John Jem Osti kawaambiaje? Man, listen. Mimi hapa nitakutafutia leseni na utapata social. Au vipi?
Ah,
Jamaa kampeleka mzee DMV, kampa ID number afu kaambia bwana hii ndo leseni anza kuendesha. Lakini uendeshi leseni ya Marekani ukipata state yoyote unaendesha popote
Ni federal.
okay.
Marekani federal.
Ah,
What? Jamaa kaambia hapa wewe utakiwa leseni uendeshe nje ya
Hii hapa ya kwake imeambiwa kwamba huwezi kuitumia hii, hata hiyo ID haiko applicable nje ya Arizona.
ID ya state huwezi kutumia sehemu nyingine. ID utatumia kwenye ndege tu, kwenye TSA.
Hii uruhusiwi kuvuka mipaka hii hapa uruhusiwi.
That's it. Hata ndege hapana. Ya ndege hapana.
Hii hapa simeandikwa hapa.
Imeandikwa limited people.
No, yani I mean ni ID kama vile anaweza kutumia passport yake. So not valid for official federal purposes. To cross
Oh, ni
so basi sio ID hiyo.
ukicross the state line hiyo ni federal issue.
No ID ikapewa tu ni
hayo tunauza sio ID. Utapewa
Eh, hiyo sio ID.
Miezi ikiisha miezi 6 hawezi kupanda ndege kwenda state yoyote kwa hiyo visa yake.
kwa ID hiyo. No. Hata hiyo hiyo.
Hii haendi kwa sababu hii hapa imeandikwa not for federal purposes.
Hii
Kupanda ndege ni federal, kwenda nje ya state yako ni federal.
Kwa hiyo anakuja na basi au
Hata akipanda ndege anapanda na passport yake.
no, ndege sasa anatumia passport anatumia.
Kaka Josia, hivi yupo anawasikiliza kweli ama?
Oh.
Anatusikiliza, nachukua notes naamini.
Yupo Josia kwanza.
Nawasikiliza, nawasikiliza,
Josia, ngoja niongee na Josia kidogo. Josia, wewe usichukulie haya mambo hivyo.
nawasikiliza,
Ibemo abembeza sana eti ipo anatakiwa tusikilize kweli.
Josia, Josia,
Ni mwamba mshamba mazee, EBM huyu mwamba mshamba se. Mimi nakwambia wallahi nakwambia
Josia,
Hamna.
yaani huyu mimi ningemtandika makonzi angekuwa karibu vichwa
Josia,
Ah, man.
ngumi.
Josia,
nawasikiliza, nawasikiliza,
Josia, hao unaongea nao ni Waswahili na ni kwamba wanakupush.
nawasikiliza, ila nashangaa sasa tunaanza kuingiza matusi.
Hamna, hizo ni Hizo ni kwamba ni wanakupa makavu ya kiukweli tu.
Ukichukulia vitu personal
Yeah.
Nyie ni watu
utarudi
Unaelewa?
Nilikuwa nataka shida
sana.
Watu wana unasikia Josia?
nikwambie hivyo.
Nyie ni watu nawaheshimu sana, lakini sasa tunapoanza
Ukichukulia vitu personal hapa hautofanikiwa.
Hapo watu wanazungumza kwa hasira sababu kuna hizo chance watu wanazitafuta sana.
Ukianza kuchukulia vitu personal,
Yaani watu wanatamani wangekuwa ni wenyewe, ndio sababu kubwa ni hiyo.
wewe ni mtu mzima.
Josia samahani brother.
Na bila matusi, ina maana bila matusi brother, bila matusi brother, haitakuchoma, inatakiwa ikuchome ili unyanyue tako hapo uchanganye pedo mkuu.
Josia samahani brother. Samahani milioni temu samahani bwana. Subiri nimwambie kitu kimoja. Josia, sisi hapa hivi tuko Marekani, hatuko Tanzania.
Oh,
Tanzania tunaye kubembelezana, kushikana shikana kichwa, shikamoo nyingi, that's bullshit. Hapa tunaambiana ukweli kwa sababu time is money right here. So mimi ninavyokuona wewe, mimi nikikuona wewe ndugu yangu unakuwa slow kwenye kutafuta hela, mimi siwezi kukubembeleza, I have to be honest to you kwamba unazingua mzee Josia, wapi vipi baba?
makavu live brother.
Umeona?
Yeah.
Sasa ukiona kama unaumia kwenye kuambia ukweli, hauko ready kupursue your dream.
Alafu kitu kingine cha kuadd ni hiki hapa.
Umeelewa?
Marekani mtu anasimama na kuambia ukweli hivi kwamba bwana fanya hivi ufanikiwe. Bwana wewe mtu mshukuru sana. Mtu bila anakuacha kwanza uharibikie afu ndio uje kumnyenyekea.
Hell yeah.
Anakuacha sema ati unajua utaharibikia tu, wakongwe tupo.
Tatizo amezubaa,
Kwa watu wanapokuambia hii live hivi, yani wewe shukuru kwamba hao jamaa wananitakia mema zaidi.
Yeah, sio hapo, inuka kesho, chukua ticket sepa. Kesho asubuhi mjomba, kachukue kazi.
So, yani wenzio tunaitafuta opportunity ya kuja Marekani, muulize EBM, tumeoa bibi zetu yani vikongwe ambao wamefanya shughuli kubwa huko, alafu ukija jamaa unaleta upuuzi.
Au chukua basi la usiku. Ah, acha.
Kitu kwa watu wa miaka 70 80 huko mwamba, ili mradi ufike Marekani.
Okay, ngoja mimi niongee na brother hapa Josia, ngoja kwanza ili tu ngoja niongee na Josia, wewe ni brother yangu, usichukulie hapa vitu personal.
Wewe umekuja na visa visiting for free.
Sikiliza tu kama tunapiga story.
Yeah.
Yaani wewe tia moyo, utukano usitukano wetu. Hii life yetu kama ndo mara ya kwanza, kwa sababu wewe utakuwa mwanafamilia, utakuja hapo unapiga mastori, utakuwa unaenda kazini, unaingia live unafurahi.
Yeah.
Sasa hivi wewe usichukulie personal kwamba wananitusi sijui kitu. Wewe sasa hivi naomba kwanza urelax. Mtu ambaye wakukupa na liu kama unamwamini mtu mzima ni DM, nitakuconnect naye. Ila pia watu wanasema kama hukuniamini mimi ulifanya makosa, kwa sababu mimi pia naaminika sana na niliu na
Lakini sijasema kwamba sijakuamini, sio
ya najua na najua hujasema, ila the point is no,
hayo ni mawazo tu.
lakini the point ni kwamba hujamwamini.
mimi nilivyokuelewa
Ningekuwa sijakuamini.
Josia hujamwamini bwana, ungemwamini ungeenda.
okay, the point
Yaani in short ni kwamba hujaamini,
Aliamini alichoambiwa kwamba na social inakuja.
nilivyoamini mimi.
Hicho na hicho nani kisepe cha kwenda kununuliwa vitu Walmart akikamatwa
Okay, Josia, mimi nilivyoona hujaniamini kwenye upande fulani kwamba uliniambia ngoja nishauriane na mwenyeji wangu, alafu kingine ni kwamba ukahisi bwana mdogo kweli kazi ipo, alafu na wewe yule
Yeah. Umevaa mzula
hapo haina mambo
Una rasta nyingi.
haya. Alafu pia mwenyeji wake kamwaminisha kitu hichi DM, kama kamkalisha nyumbani afanye kazi, akaaminishwa kwamba state zote ziko hivi, hata huko Seattle ukienda utakaa nyumbani. Ni bora ukakaa hapa nyumbani ambapo mambo yashaanza kueleweka kuliko ukaende kule na
na driver license hiyo hapo muoneshwa. Kwa nini usikubali?
na akisha kuchoka huyo host wako akisha kuchoka hakuna rangi hautoiona.
wakaambiwa haya, akaaminishwa hivyo kwamba labda sasa hivi anapelekwa tu akafanye vikazi viwili vitatu, ana contribute labda grocery, host anaona magoli, unaelewa?
Alafu kingine
So kitu ambacho mi nimeona haujaniamini ni vile mimi nikakupa, nilipokuambia bwana kazi ipo, njoo kesho, ukifika unaenda kazini, na nikamwambia bei, unaelewa?
Msami,
Yeah.
Mi ni kabisa, mi nimenyooka. Nilipiga simu ili siku ile nikamwambia, kwa kuwa wewe huna experience na huna cheti, utaanza na 120, si hela nzuri baadaye nikamwambia, nikawa mi nimenyooka, tena niliwaambia watu mi nimenyooka hapa, unaelewa eh?
Yeah.
Napiga simu kwa jamaa yangu sasa hivi hapa, unaelewa eh? Ikawa hivyo sasa, labda mimi nilipopeleka yale mambo akajua "Bwana mdogo mwana nipeleka haraka haraka, afu Marekani nimeako ngumu mwana, yeye kama anaiweka kiurahisi, unaelewa eh?
Yeah. Yeah.
kingine huyu kaka nadhani ni mtu wa nani wa kanda ya Ziwa, nadhani ameshaanza kucatch feeling kwamba matusi nini.
Nadhani ilikuwa hivyo.
Sasa huku ni mtandaoni, kila mtu hapa ana akili yake, kila mtu hapa ana akili yake.
Joshua, wewe ni mlokole?
Kikubwa Josia, wewe take action, angalia maisha yako, achana na mwenyeji.
Yeah.
Mwenyeji amekusaidia, hatujakataa, na ni mtu ambaye unatakiwa utafute maisha yako mwenyewe, lakini maisha yako wewe ni jukumu lako wewe mwenyewe.
Kweli.
Very true.
Utakaa miaka 5 hapo hauna chochote, yeye ataona ni sawa, utaenda kupiga videi wako, utamsaidia kulipa electricity, utanunua grocery, yeye hana tatizo. Ila kumbuka wewe ni mtu mzima, una maisha yako na unatakiwa ujenge maisha yako. Kuja Marekani kwa ajili ya huyo, ila huyu anaweza akakutumia wewe kama fursa. Hata ukija kwangu mimi, mtu yoyote asitegemee mimi akikaa na mimi atakaa bure, mimi atakaa kibuti, atafanyaje? Naweza nikamwambia kaa kama mimi simtakii mema, ili anipige tafu mimi kwenye maisha yangu. Lakini kama ni mtu ambaye unahitaji kila mtu afanikiwe, muonyeshe mtu njia atoke akapambane huko nje. Akienda huko nje akaenda kupambana, hata siku umekwama sehemu utampata kakagusia nimekwama kiasi fulani dola 500 ni pesa ambayo haitakuwa inamsumbua kwenye akaunti. Ila sasa hivi Josia, wewe utakaa hapo akikudanganya kwamba utapata driving license, sijui utapata social skill number ya NIDA, unajaza majina unaletewa. Hapana, unatakiwa uifanyie kazi hiyo social yenyewe. Kutengeneza hizo pesa mpaka uje upate, unatakiwa pesa. Ana pesa ya kukulipia?
Ndio.
Hicho tu ni kitu ambacho unatakiwa ujifikirie. That's why wewe unapokuja hapo unakuuliza hizo kazi nitafanyaje bila social. Watu wengi tunakuja na hizo visa hatuna social, tunafanya kazi ili tupate social, kwa sababu maisha yetu ni jukumu letu, hakuna mtu akukulipia kutafuta hizo social. Kwa hiyo Jose, mimi ambacho nakushauri, angalia maisha yako, achana na mtu. Mimi hosti ambaye nimekuja tumepitia kwake, ninaenda kumsalimia kukiwa kuna sababu, na niliondoka baada ya wiki 2, hata mbili sidhani kama ziliisha, ni moja nadhani. Naenda kumsalimia kukiwa kuna sababu.
Ya, mwambie ulifika, mwambie ulikuja na visa kama yake, ukafika siku moja ukapumzika, kesho hosti wetu akatupeleka darasani.
Shule nikaenda nikasoma, nina usingizi ule wa Tanzania mzito kabisa, nikaenda nikasoma, nikaanza kazi.
Ndio. Alilala darasani, yule mwalimu wetu akasema mbona analala sana? Akasema wewe mrudishe akapumzike mgeni. Umeona? Eh?
Kwa hiyo maisha yako Josia ni jukumu lako. Wewe utakaa mwaka unasubiri social, sisi wengine ndani ya huo mwaka tunakaribia kumaliza vita. So wewe utaamua wewe maisha yako unataka uyapeleke kizee au unataka uyapeleke chapchap kama kijana. Kama unahitaji kuwa mmoja wetu hapa, nenda kwa kasi yetu.
Ndio.
Mpate EBM, changamka kama EBM.
Yeah.
EBM huyu hapa ni mtu ambaye naona kama ni umri kama wako, ila anajua vitu vingi, yani amekaa kwenye mtandao kwa kasoma. Yeye hamna mtu amemshushia, ni anaingia kwenye kompyuta anasoma, anaingia kwenye simu anasoma. Kwa hiyo umri pia isiwe ni kikwazo kwako kwamba mimi umri ushaenda, hivi vitu havina faida.
Ndio.
Hakuna limit ya elimu, hakuna limit ya ujuzi, hakuna limit ya kitu chochote, hakuna limit ya kukaa kwa ule.
Asante Kiboni, naomba niongee mara moja. EBM, naomba uongee kitu hiki kimoja. Naomba tu toa elimu. Watu wanauliza tunavyosema yeye, kwa sababu kaambiwa hata Fursa alisema hajui social ni nini au hajui mambo ya ID. Uelezee tu kwamba utaratibu wa kuwa na social unawezekana kwa kuwa tu na driving license, yani umpe tu mwanga Josia in a minute.
Okay.
Yeah.
Kwanza social security ni namba ambayo unayopewa. Hiyo namba ukipewa ni moja kwa moja itakuja kubadilika mpaka unakufa.
Ndio.
Tuanzie kwanza hapo. Hiyo namba huendi kuichukua tu kwa sababu uko Marekani. Aina ya visa au immigration status ulionayo ndio inapelekea upewe social. Sasa kuna social za aina tatu. Kuna social ya kwanza inaandikwa kabisa you are not authorized to work, yani kwamba no work at all, huwa haitolewi watu, haiko common hiyo hapo. Alafu ipo social nyingine ambayo ina maneno yafuatayo kwamba work authorization lazima ipewe na nani by DHS, Department of Homeland Security.
Ndio.
Alafu ipo social nyingine ambayo haina hayo maneno. Hiyo social ambayo haina hayo maneno ni ile ambayo lazima uwe green card holder au US citizen.
Yeah.
Ukiwa kabla hujafika huko utakuwa na ile kwamba under work authorization by DHS, Homeland Security, ndio nakupa ile pale. Kwa hiyo maana yake ni nini? Ukiwa na B1 B2 visa huruhusiwi kupewa social. Ukiwa mwanafunzi unaruhusiwa kupewa social. Wanavyosema by DHS authorization ndio wanakuruhusu, maana yake ni kwamba mwanafunzi by law anaruhusiwa na Homeland kufanya kazi masaa 20 akiwa shule ina operate. Alafu shule ikifungwa likizo anaruhusiwa kufanya kazi full time whatever, na baadaye akimaliza anapewa OPT, anaruhusiwa kufanya kazi unlimited kwa mwajiri anayekuwa naye. Kwa hiyo ni kwamba no matter what, huyo huwezi kupewa social ukiwa under B1 B2 visa. Hakuna, hata kwa mtoto Obama, kama umekuja kutembea hapa huwezi kupewa social. Full stop, kwa sababu social ni federal, social sio state issue.
Driving license ni state, sio federal. Unaona utofauti ile pale? Ukiomba social, ukiomba passport kimarekani, hizo ni federal issues. Kwa kuna guidelines za kuweza kupewa. Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo sasa no matter what, sijajua jamaa atakupa social gani katika mazingira. Ndio maana watu wanakushangaa kwamba lazima utoke kwenye hiyo status ulionayo uende kwenye status nyingine. Ndio maana nakwambia bwana, kwenye kazi kuna vitu gani watu wakusaidia uhame kwenye hiyo hapo uende kwenye sehemu nyingine, ili ukienda kwenye Social Security Administration Office waweze kukupatia hiyo hapo. Na hata kwenda kwenye social kule wanachotaka ni documentation. Wewe bwana, okay, document gani ulionayo inayokumatch hapa? Sio driving license ya Tanzania, ni visa status yako.
Ndio.
Mimi ni mwanafunzi mwenye work job offer hii hapa ndio nakupa social. Mimi nimekuja hapa nimeshinda lottery, mimi nimeomba asylum, nimepewa kila kitu hapa, ndio unatumia. Mtu anaomba tu asylum mwenyewe anatumia miezi 5, siku 100 mpaka 150 huko, si ndio hivyo?
6,000 na miezi 150, miezi 5, ongeza mwezi wa kusubiria mpaka miezi 2.
Eh, exactly, hiyo ndio hivyo. So unajua ndio kitu cha mbele pale. Kwa hiyo wanapokuja hapa usichukue kwamba ni rahisi kupata hiyo hapa. Ndio maana I understand kwamba umepewa document moja hiyo hapa, lakini hiyo sio federal issue, ni state issue documentation. State sasa yakupa anavyotaka wenyewe, lakini hata walivyokupa hiyo bado sio official driving license. Unaona, hata kama ingekuwa ni driving license still bado driving license haikupi social. Inakupa social ni immigration status yako ndio inakupa social. Kwa hiyo katika kitu cha namna hii wapo ni kwamba lazima ujue vitu vya kuwepo. Sasa kinachobadilika ni kwamba ukitoka social ya moja kwenda social nyingine, hawabadili namba, wanachobadili ni kwamba tu wanaondoa yale maneno kwenye system. Kwa mfano mimi kutoka kwenye international student kwenda kwa na green card, wakaondoa yale maneno tu kwenye system. Kwa hiyo mtu anaenda kufanya e-verification kwamba huyu mtu ni green card. Nilivyokuwa raia unaenda tena wanaondoa yale maneno, kwa sababu wana indicate kwenye system huyu ni US citizen. Maana yake ni kwamba namba haitobadilika unless otherwise ile namba imekuwa compromised, kwamba labda katika breach ilikuwa kubwa imetumika, labda ma fraud imeshatumika sana. Kuna situation ambazo kuweza kubadilisha social, lakini ni very very rarely social yako itabaki kuwa iliyopewa ile pale. Kama umekuja kutembea, umeomba asylum, umekuwa sijui nani, mpaka unakuja kufa, ile social haitobadilika, namba inabaki ni ile ile. Kwa ni namba ambayo ni very serious, usichukulie kama ni karanga za kwenda kuchukua sokoni la urahisi urahisi. Ndio maana tunakwambia ni aje, haya umepata, hata umepata UID, lakini kwenda kwenye level nyingine unaenda katika level ambayo ni competitive ambazo na mbele pale. Kwa hiyo ni kwamba take action kwamba unachokifanya mtafute obviously ukitaka kuongea mimi na Msami pamoja, tuko pamoja, we are okay, lakini ukisema tuongee na Msami peke yake is very competent na mtrust kila kitu. Kuongea na Msami ukitaka tufanye three way call, ukafanya three way call. The aim ni kwamba tunataka wewe usaidiwe kwa haraka. Hatufurahii wewe unakuja hapa alafu kesho kutwa unarudi Tanzania, unabaki humu Marekani, unabaki umeteseka, kumbe tungekupa mpini mapema.
Hapo anasema Watanzania hawasaidiani wakati Tanzania ndo hawasaidiki. Unajua tugeuze hayo maneno.
Ndio hapo. Yeah.
Mi nataka kumuuliza kitu Josiah. Kaka Josiah, hivi yupo au?
Yupo.
Dida akasema yupo.
Naam,
Kaka Josiah, itikia hivyo bwana, tukusikie.
nipo.
Mi nataka nikuulize, Kiingereza we kikoje? Kiko vizuri au chachenga?
Ah, kipo ila sio kivile.
Lakini si cha kusoma hivi kuelewa moja mbili tatu na kijua, si ndio?
Yeah.
Ndio.
Sasa kama ni hivyo, kwa sababu kitu kingine, mimi ni advocate wa mtu kupata kujihabarisha yeye mwenyewe, kupata information yeye mwenyewe. Haiwezekani uwe na kitambulisho kumbe ni kitambulisho cha namna nyingine, na wewe umeaminishwa ni cha namna nyingine, na uko hapo wakati una Google, una internet, jaribu vitu vingine, huo unajihabarisha mwenyewe. Sio huko, sio kama Tanzania ambapo ukiingia online haupati information. Jaribu kuangalia, mimi nimekuja ni mgeni USA, Google, mi ni mgeni USA, what can I in? Umeelewa? Angalia, ingia kwenye videos YouTube, angalia, jihabarishe wewe mwenyewe. Hivi unavyoambiwa hapa na Msami, anavyokuambia hosti wako, ukienda na kwenye internet ukiangalia, unachanganya na akili zako, una make decision.
Unachanganya na za kwako.
Ila usikae pale kumsikiliza host tu. Ndio inawezekana host akawa ni competent, inawezekana hata huyu Msami ukaenda kwake ni competent, lakini na wewe mwenyewe unatakiwa uhakikishe unachoambiwa, je, hichi ni kweli?
Na information siku hizi ziko wazi, kwa hiyo usikae ukakaa tena kama uko Tanzania, badilika. Na hata ukiwa Tanzania, hata kama wewe ni Tanzania unanisikiliza hapa, uko Tanzania, wote sisi, hata mimi niko Bongo, jaribu kujiinform wewe mwenyewe, usikubali kupelekwa pelekwa tu, mtu anakwambia hichi na wewe unaenda unakuwa tena kama yani kuku mwenye mdondo, sio sawa. Wakati wewe ni mtu mzima, una akili zako. Ni hayo tu.
Okay, thank you.
Baada ya maelezo yote hapa mpaka kitu tunatupata. Wewe Josia sio Josiah, unasemaje?
Okay. Nimewaelewa. Nafikiri mwingine anatoka iwani kwa muda, nafikiri tawasiliana na kaka Sama hapa Msami, alafu nafikiri nitamueleza nilichokiamua mimi, maana naona imeshambuliwa sana, lakini
Pole, welcome to America.
nawashukuru sana, nimewaelewa.
Welcome to America right there. Yani hiyo ndo maisha ya Marekani, utashambuliwa mno ukiwa mzembe.
Tunakupenda sana, ndio maana tunakushambulia ili ya
Yeah. Yaani ukaa kizembezembe tunakuchana, tuangalie umri mzee. I ain't gonna lie to you. Tunakwambia ukweli. Hii sio bongo.
Ila Josia,
Bongo nitakwambia shikamoo nini na nini, hapa sikwambia shikamoo, nakwambia ukweli.
mi nataka nimwambie Josia kitu kama kakaangu mkubwa, si baba, ila ni kaka. Josia, achana na maisha ya kutaka kubembeleza ndugu yangu. Huku hakuna mtu anakuja kukunyenyekea.
Mhm.
Ndio.
Hizo kazi unazozitafuta watu tuko aggressive, hakuna mtu ana muda wa kukubembeleza. Hakuna mtu ana muda wa kuja kuanza kukushikashika. Yaani wewe naona kama unataka kushikashikwa. Kama ile siku umepanda hapa tumekuwa humble tunakuelezea. Hapa leo umechoma makavu na hivi ndivyo watu wanatreatiwa, akili zinakaa sawa. Ila unapotaka tukushikeshike tukubembeleze, wewe tulikubembeleza juzi umefanya nini? Mimi naamini leo utatia akili na utatumia akili kwenye maamuzi yako.
Alafu Rastiboni huyo Phoenix, huyu jamaa anakaa Phoenix. Unajua Phoenix hamna mbongo, unajua kali sana. Kwa wengi wa Kongo. Huyo sio Mkongo.
Usikute ni Mkongo Suma na unaposemaga kuhusu wa Kongo.
That's what I'm saying. Wakongo biayusho.
Akubali akatae, usiweke Mkongo.
Yeah, huo ndo kweli. Huyo sio Mtanzania huyo mshikaji. Yaani kule Phoenix wa Kongo ni wengi. Kila kona unakutana na Mkongo. Kuna hilo jua kali. Oh Lord. Yeah.
Hiyo ukuta wa Kongo wamekutana sana, jazana ujinga yani.
Kaka Josia,
Yeah.
Kaka Josia, wewe usi nini, usichukulie kitu chochote personal hapa.
ya
Ndio.
Fanya maamuzi ya maisha yako. Sisi hata uchukulie personal, ni tunajikaza. Yaani hakuna, wewe ni maisha yako wewe. Yaani nikwambie tu hatukubembelezi. Ila kwa mimi I feel pity for you kwa ajili ya umri wako. Basi.
umekuja kwenye vita ndugu.
Sio ningekuacha ukue. Yaani mimi ningekuacha tu ukue wa umri, ila kwa hapo ulipofikia kaka Josia sio umri wa kukaa umsubiri mtu akufanyie. Fanya mwenyewe.
Yaani wewe kila siku utakuwa utoe machozi, kwa nini visa yangu inaisha?
Taarifa lakini
Bado nashangaa kila siku.
Wewe wa Mexico wanavunja ukuta wa Trump kila siku kwa babake wazame ndani.
No,
Mwamba wamepata visa laini namna hiyo baba, hiyo inatupwaga chooni. Watu wananyonya, yaani watu wanakanyaga mzee.
Mimi nadhani kaka Josiah tu amekuwa offended hapa, mmetumia lugha kali kidogo.
Sana. Kwa kumbukumbu zangu fursa, hakuna mtu
Unajua mtu mwingine
Hakuna mtu anatumiaga lugha
anatoa tusi baya.
Fursa, ngoja
nzuri.
Fursa,
Yaani hapa hata hamna mtu mkali.
nikwambie, fursa, fursa,
kumbukumbu zangu hamna mtu
basi
Mimi ni mpole maliza.
anatukana.
msiniataki mimi, basi mi niko najaribu.
Kumbukumbu zangu hamna mtu anatukana.
ngoja nikwambie fursa, ngoja nikwambie kitu fursa.
Hamna mtu anatukana. Ameongea tu kwa kishindo.
Ngoja fursa nikwambie kitu. Umeona ukikaa hapa chini kuna comment zinapanda hapa. Yaani zaidi ya watu 50 au 60 wanahitaji nafasi ya huyo jamaa.
Yeah.
Yaani wanahitaji nafasi ya huyo jamaa. Angalau waingie tu. Yaani mtu atie maguu yake.
Ndio.
Muulize mimi nakuja napata visa. Mimi mara kwanza nimeanza kudili na EBM nikiwa Tanzania. Nikiwa Tanzania bro. Naongea naye tena nikiwa kwenye VX siku hiyo, namuuliza bro bana, mimi ni spouse, ni hivi na hivi na hivi na hivi bro, tunafanyaje?
Yeah.
Nikaanza kudili naye nikiwa kule na nimeoa Kokoa ambaye ndugu yangu huyo bibi huwezi muoa wewe. Yaani mimi nimpitisha mbele ya macho ya watu. Alafu unakaa kwenye masharti, bibi anakwambiaje, natakiwa ni post Facebook, natakiwa ni post Instagram kwamba mimi ni mke wako. Unanielewa?
Yontembalevu.
Alafu mwamba mimi nimefika huku sasa hivi ukiambiwa kazi mnaofanya huwezi amini, na sijaja kuchagua kazi. Mimi siku naingia tu, mimi nikueleze ukweli, mimi naingia na temporary green card, naenda kuomba social security, naulizwa fomu. Yule wife wangu ananiambiaje, sasa unaulizaje fomu wakati ana temporary green card imeshagongwa? Yule dada akaniangalia mara mbili mara tatu, akaniambia ah, sijajua, naomba nishughulikie.
Nikajaza form pale nikamaliza ndani ya wiki na social yangu. Ndani ya wiki hiyo hiyo naanza kutafuta kazi na nimepata kazi, zinakuja nyingi bro. Eh. Yaani sisi yani wabongo bwana. Yaani mtu unapata kuna watu pale ubalozini wanazimia kila siku. Mimi nimeenda pale nimekutana na dada amefaint two times.
Acha.
Ameuza vitu vyake vyote alafu ni visa ya visiting.
Shida shida moja, nyie mna huruma sana, nyie mna huruma sana na ungedele mchaneni, mwambie ni ukweli.
Kauza vitu vyake vyote. Ah, hakuna.
Haya maisha kila kwanza, huyu kaja kuchagua maisha, huku hamna kuchagua maisha. Wewe kama utaki panda, ndio maana visa
Mi naamini wale jamaa
Kaunda suti zake kaja kupiga picha.
wale walinzi wale pale ubalozini pale wana stori nyingi sana watu pale.
visa hapo.
Wewe Jida, bwanako kaunda suti kaja nazo apige picha huko.
Okay, EBM, sasa kashuka, tunaombeni tumshambulie mtu mwingine sasa mmoja EBM.
Eh.
Tulikuwa leo tuna kesi tatu.
Yupi?
Ngoja Sumu utamjua. Tumemaliza na Mike hapo.
Kazi sasa.
Mike kwanza upo? Mike.
Mike atakuwa ameshalala.
Wewe, Mike umesikiliza madini na naamini Mike.
Siku hizi sina usingizi kabisa.
Msami, Msami, Msami,
Kwa sababu ya Marekani.
Msami, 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 mi naomba nimshauri huyo Mike. We Mike, sasa hivi utakiwa hata kukumbatiana na mtu, wewe unatakiwa ufocus na safari, utapigwa kipapai wewe. Ushaikuuma tumbo siku
Na
Niwaambia Mike asishake hand.
ushaikuumwa tumbo
Yaani usishake hand.
nimemwambia asijibu EBM. Kuna watu hadi
Kaka Alexander.
Suma,
unajuaga ile Alexander. Bongo kuna ule mtu akikusalimia ukireply tu ushakula.
ushaikuumwa tumbo,
Yeah. Yaani usishake hand,
umesikia Msami, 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 ushaikuumwa tumbo siku uko airport pale mpaka unaachwa na ndege,
Bwana.
unaalisha tu.
Okay, tushamalizana na Mike.
Muulize EBM, unaweza ukala samaki wale wa Kigoma.
Hiyo safari. Unaweza ukalia.
Oye, Suma na Alexander na nawajua vijana wao. Tumemalizana na Mike ambaye ni kijana mdogo ambaye historia yake ni ina inspire.
Ah.
Tukaja na bwana Joe Joinas ambaye mpaka kashuka hapo. Tunataka tudili na mtu mwingine wa mwisho.
This coffee is good. This one.
Tunaomba tudili no tunaombeni tudili na mtu wa tatu leo wa mwisho, alafu tutamaliza hichi kipindi leo. Tutaendelea na story zingine. Didi. EBM, naomba ongea na Dida huyo hapo.
Ai, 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 ai.
Wewe Dida, fungua maiki.
Moto ni moto.
Dida.
Dida anajifanya anakoroma.
Dida, fungua maiki. Kumbe una kesi hadi na EBM.
Ah, mimi kuna
Dida sasa hivi ajui kufungua mic.
Fungue tu.
yuko muted.
Huyo mtu mwenyewe ni Dida. Ah, huyu atatoa machozi leo, mwacheni, hebu tusikize story. Ai, ai wewe upo kila
Ni Dida ana kesi na EBM.
No, kuna vitu fulani inabidi ni promise Dida sijamkabidhi bado.
Kuna yeah.
Dida amepromisiwa na hafuatilii, kwa nini hajakutafuta?
Nikajua amejimix, nikajua amejimix.
Yeah.
Kuna vitu anafuatiliwa na EBM hapo arespondi.
Ah, yeye ndio amenitumia bado sijamjibu. Nilikuwa nilivyotoka Tanzania nimefika nikaugua mafua.
Dida, tunaomba basi, kumbe wewe unakosa. Dida, ongea basi.
Hapo atafungua.
Yaani kweli huyo kichaa, haya maisha ndo hayataki. Ah, zenye kuna maisha mazuri sana.
Dida, unafungua maiki au hautaki?
Kalala.
Kagoma.
Takuwa kalala huyo.
Unajua sasa hivi ni saa 7 usikute kasinzia.
Mpigieni, mpigieni, mpigieni awashe.
Ngoja nimshusha, atampigia last goal. Haya, ndio hivyo jamani. Endelea. Josia yuko hapo chini, tuendelee na ushauri mwingine.
Yeah.
Yaani huko Arizona na hilo jua.
Ujue sama ukichukua bacon ukaiweka hapa haichukui dakika 2 imeshaiva.
Wapi huko?
Arizona na ni Phoenix.
Phoenix hata unigee uniajiri ulipe dola 50 kwa saa sky.
Kuna nakumbuka kuna mwaka mmoja wakati niko California, kuna kipindi ilipigwa nani joto kali kule, ikabidi McDonald kila mtu anataka kwenda, ikabidi watangaze nani dola 50 50 kwa saa, na baadaye watu wengine wanagoma.
Hata 200. Nilienda pale
Brother EBM, mimi niliendaga Phoenix kwenye show ile subway yao ile treni inatoa mivuke ya maji hilo joto.
Eh.
Yaani mpaka watu huko ndani mnaogeshwa.
Wale Arizona, unajua umesikia ABM Arizona na Hawaii peke yao ndo hawana ile rules hapa, wao ndo hawana yani.
Eh.
Yaani wewe umekuja Marekani huoni hata winter kweli?
Huoni hata snow.
Okay, na comment mbili. Comment ya kwanza, Suma umeambiwa uache wabembe.
Mimi nitawakomalia Wabembe kwa sababu Wabembe mieyusho ndo Wakongo hao.
Bebe.
Mieyusho. Mtoka watu mnadanganya, unawaambia State ID ndo leseni. What?
Kwanza huyu alimfunga kamba eti inaanza social.
Wakongo mieyusho.
Yaani si mnachukulia social kirahisi rahisi rahisi tu yani.
Haya. Yaani Wakongo mieyusho sana man. Kama una Wakongo mieyusho msimdanganye mama.
EBM, swali lingine EBM.
Ngoja basi nijibu hilo swali, alafu nataka nitoke niende kuchukua watoto, karibia watoke shule.
Swali lingine EBM, kuna mtu anasema watu ambao wako Gulf mnawangoaje? Yaani kuna watu tu ambao hawana elimu, labda hawana nini, wanaulizaga njia za kuja Marekani. Wagee njia kadhaa
Njia ya kwanza jamani, mapenzi ni njia ya kwanza, ni official, sio kosa.
mapenzi.
Hey, tukubaliane, ingia serious, anza mahusiano. Hicho kitu cha kwanza. Kuna website za bure ziko nyingi, kuna website za hela za kulipia, utachanganya zote ile pale.
Thank you, Ernest.
Hicho kitu cha kwanza. Lakini tu lazima ajue kwamba unapoanza, yani mimi naambia kwamba njia ya kwenda ugaibuni hizi first world sio ile kwamba unakurupuka tu leo kesho naenda. Obviously it takes time, unaona. Kwa hiyo unavyoenda nenda kwenye mahusiano, tumia njia ya mahusiano. Ni njia ambayo mimi mwenyewe na green card nilifunga ndio na raia wa Marekani.
Ndio.
Yeah, na sio kosa. Sababu gani? Ukitaka magambo kama ni kosa hivi, muulize kwamba Jacqueline Mengi kwa nini alifunga ndoa na Mengi? Kwa nini kufunga ndoa na Mzee Mpili? Eti.
Maokoto na
Nalo neno.
Kuna maslahi ya. Kwa hiyo hicho kitu cha kwanza cha kukiangalia. Haya, kitu cha pili ambacho kukiangalia ni kwamba unaweza ukajaribu kutafuta hizi kazi. Kuna ugumu wa hizi kazi kuzipata, sio rahisi, kutokana na kwamba priority kabisa nchi yote ile pale, priority ni nchi yake kwanza. Unaona? Lakini haina maana kwamba uache kuomba. Kitu cha tatu, kuna swala la mikutano. Sasa kama hujaenda shule haimaanishi kwamba hujui Kiingereza. Kina Diamond, kina Harmonize hujaenda shule ya kutosha, lakini unaongea Kiingereza vizuri. Kwa hiyo unabidi ujibrush mwenyewe zaidi, uongeze cha kuongea. Cha kuongea ni confidence. Cha kuongea sio darasani, ni confidence kawaida. Kwa hiyo ni kwamba unaweza kujaribu kuangalia mikutano kutana na kile unachokifanya. Unaona? Kama wewe unafanya masuala ya kitu fulani, tafuta mikutano ya namna ile pale. Kitu kingine, unaweza ukatafuta visa za shule, lakini sio shule ya kwenda kusoma upate degree. Kwa sababu kuna shule mbili. Kuna shule kwa niaba ya kwenda kupata kama vile associate degree, bachelor, masters, PhD ambao ni F1, lakini kuna shule ambayo ni M visa. M visa ni visa ambazo unapewa kwa niaba ya kuja kusoma kama vile certificate. Mfano unaweza kuja kusoma English Marekani, English as second language, lakini chuo lazima kiwe kinakupa M visa. Au unaweza kuja kusoma, hata kuja kusoma kuwa DJ, kuwa producer, kwenda kusoma acting. Kwa ni visa, ni shule ambazo zinatolewa, lakini lazima uombe. Kuna community colleges zinatoa M1 visa. Kwa ukienda kwenye Homeland Security website yao, wana list ya shule zote ambazo zinaruhusiwa kutoa M visa. Unaona, unaweza kuja kusoma kuja kwa air nani, kuwa makanika wa ndege. Unaona, lakini hizo hazina scholarship, inabidi ujilipie. Technique ni kwamba omba shule ambazo zina miezi 6. Ukiomba za miezi 6 utapewa social. Ukichukua za shule za miezi 3 4 upewi social. Unaona, kwa hiyo kitu cha kukiangalia ni hicho hapo. Hiyo ni njia nyingine. Njia nyingine tumeshaambia watu subiri mwakani, apply kwa niaba, watatangaza World Cup, watatangaza kuja kuvolunteer World Cup. Hazihitaji elimu hizo. Ni feel vile kufanya interview yao.
Kuna swali kama hizi comment zijao nyingi itapotea. Jamaa anasema Kiswahili chake kigumu, mtanisaidia. Anasema naomba kuuliza if mtu hana legal, huna legal status, ukiomba kazi ukadanganya uko authorized kufanya, I don't get it. Yani swali lake sijaelewa.
Swali lake liko hivi.
Inapata juu hapo. Yeah.
Kama wewe ukiwa hauna legal status alafu kaenda kuomba kazi ukasema you are authorized to work it with any employer, how do they know? Nadhani anataka kumaanisha kitu kama cha namna hiyo hapo, si ndio? Swali nachukua kwamba anataka kujua kwamba wenyewe wanajuaje.
I guess something like that, yeah.
Na kuongezea hapo Suma,
Sasa
Kama ni sehemu hizi za kawaida zile unazoomba kazi, zile sehemu za legal zile tunazosema sehemu ambazo watakuhitaji vitu vyako. For example mimi hapa sawa, nilivyotoka program ndo ile social yetu ya grupu la pili kwamba lazima kuwa kuna work with under DHS, na bado nilikuwa sijapata ile nanilio. Kwa hiyo wewe ukajifanya unapeleka ile social, lazima wakiisoma watakuhitaji kitu kingine. Kwa hiyo wewe huwezi danganya, ni kwamba tu watakuambia leta.
Yeah.
Ukilazimisha ndo wataanza kukuambia leta vitu mbalimbali, ni wewe tu. Ndio maana sasa mbinu unaambiwa labda itaje ile namba, uambie labda nimeisahau, wakuonee huruma. Ila wakiona hivi ile inaliu imeandikwa vile, lazima watake document.
Sasa kuna kitu kinachokiitwa kwenye Homeland Security wanaita ni I-9 form, ambayo ni form ukipewa employment. Sasa achana na hizi kazi ambazo ukipewa employment lazima ujaze hiyo form. Hiyo ni employment eligibility verification. Kwa lazima yule mwanakuajiri, kuna mtu yuko pale aende kuverify kwamba you are eligible or you are allowed to work. Sasa umo ndani kwenye hiyo fomu ukienda kuiangalia wanakwambia sasa ni documents zipi ambazo zinazotakiwa kuprove, kuonesha kama una ni documents zinazotakiwa. Unaona? Sasa watakwambia kama ni nani, kama ni list of document kwa mfano nazisoma pala kalaka. Wanakwambia obvious kama unaruhusiwa kufanya kazi kama raia wa Marekani, una green card lazima uoneshe hiyo hapo, kama wewe ni mwanafunzi, kama ni nini, sio kuna list ya kila document zimewekwa pale, zote zimewekwa hapo. Unaona, yule mwajiri anaziangalia, unaziapprove. Lakini kuna kitu kingine wanaita ni e-verify, ni e-verification, ni electronic verification ambao wanakuwa na hiyo access kujua kama unaruhusiwa au ruhusiwi katika mazingira yale pale. Sasa kuna hizi kazi zingine unaweza kwamba hawafuatilii sana, lakini kikawaida unapozungumzia kazi kama kazi, kisheria kila employer anatakiwa afanye hivyo vitu, afuate hizo process.
Kuna mtu kasema nimpandishe, ana swali huyu hapo haraka haraka, EBM tusikucheleweshe, labda lio la mwisho, alafu sisi wengine hao watakaobaki sisi tunawamudu, tutawamudu.
Okay, hilo la mwisho sababu najiandaa kutoka.
Okay. Msami, najua tumekuwa tukiwasiliana kuhusiana na ile issue ya interview, lakini nina issue na naomba niiweke hapa then nione mnanishauri. Mimi girlfriend wangu yupo Marekani na alishinda green card, lakini katika kushinda green card kipindi ana apply aliwekwa pamoja na ndugu yake ambayo ndugu yake aliwekwa kama mume wake, na hivi jana tumefanikisha amepata divorce ya zile dokumenti za divorce ambayo alitumiwa ili kwa ajili ya kusaini.